Naam, shukran mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, ikiwa sasa tunaingia katika sehemu ambayo wewe mtazamaji najua unaipenda na sisi pia tunaipenda sana, ikiwa ni Mduara wa Maliwaza, sehemu ambayo tunazungumza masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine. Kwa mara nyingi kila Ijumaa Abdalla Mambo huwa anatetea wanaume hapa, anasema wanaume ni wanaudume, hawalii, ni wakakamavu. Lakini leo mtazamaji, tunataka kujadili, je, hii kauli ya jikaze kiume iwe na mipaka au nyinyi mnaonaje? Wewe mtazamaji, kama kawaida, waweza kuchangia mada yetu kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1, at KBC Digital, na bila shaka mtazamaji, tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na sehemu hii ya Mduara wa Maliwaza. Na pia mtazamaji, waweza kutupigia simu kwa nambari 0716103301. Mada ya leo ikiwa tunakuuliza, je, ile kauli ya kusema kuwa mwanaume ajikaze inapaswa kuendelea ama nyinyi mnaonaje? Na tuko hapa kama kawaida na kikosi kizima cha Mduara wa Maliwaza. Nianze naye Bi Maliwaza, hujambo?
Sijambo.
Mafans wanasemaje leo?
Wanapongeza tu kipindi, wasema tunawafunza, tunawasaidia kubeba nyumba.
Ah, hiyo ni vizuri. Kwa hivyo mafans wa Mduara nyumba zao ziko sawa.
Kuna wale ziko sawa, tunawafunza Nancy, wakichukua wanafanyia kazi, sio kufanyia kazi katika maneno mazuri yale ya tafiti kutoka kwetu, yanasaidia, inaekeza nyumba kuwa thabiti.
Aha. Kabisa. Aha. Mchungaji Steve, wewe ulianza kuomba hata kabla ya kipindi ianze, ukaanza kuombea wanaume ati mnateseka.
Yes. Yes. Ni ukweli kabisa, wanaume wanateseka. Wanaomba serikali tuangalie wanaume, maana wanaume hali tulionayo si nzuri wote.
Wawatafutie mawakili.
Watupatie mawakili wawili wawili, kwa sababu maisha tuko nayo wanaume tunateseka.
Ehe. Lakini nyinyi ndio marais, nyinyi ndio wafalme, nyinyi ndio.
Yeah, naona kuwa rahisi haina shida, lakini tunaomba huku chini huko juu iko sawa, lakini tunaomba mtu aangalie kama wanaume tupewe lawyers, sababu hali si nzuri.
Ehe. Mnaweza jikusanya muanzishe, sisi tuna FIDA, mnaweza anzisha yenu pia.
Ndio kitu tunaanza next week kufanya.
Hamjakatazwa.
Ndio tunaanza next week kufanya.
Ehe.
Alafu pastor, sauti yako iko vipi? Mbona kama ndipotiwa?
Na alikuwa majuu, alikuwa ametuambia ameenda majuu.
So weather ya kule na huku ni tofauti eh?
Unajua mjadala leo ni kali sana.
Acha zako pastor.
So ana reserve energy.
Hapana, sitaki. Unajua leo mambo ni mazito. Yes, sasa wanaume waangaliwe kabisa.
Aha.
Kama kuna watu wanastahili kuonewa huruma ni wanaume. Najua kuna kitu moja Nancy mjawahi jua kuhusu mwanaume. Mwanaume ana majukumu mengi sana. Na majukumu alionayo katika macho ya watu tunaweza onyesha tuko na furaha, lakini ndani ya mioyo tunaumia.
Mnateseka.
Kwenye mahojiano na China Global Television Network CGTN huko Beijing, Trunkman alisifu juhudi za China katika mpito wa nishati ya kijani na akaangazia maeneo ambayo nchi hiyo inaweza kufanya maendeleo zaidi.
China is already actually a leader in green energy. 1/3 of solar and wind power installed capacity in the world is right here in China. I think one area is, for example, going forward to see how more renewable energy can actually be fed into the grid. Green energy generation capacity is already over 50%, but energy output is at 30%. So that points to issues in grid infrastructure, in storage capacities, but also in market regulations. And I think that's an area where China can do more work.
Uwezo mpya wa nishati mbadala ulifikia asilimia 86 ya jumla ya uwezo mpya wa nishati nchini China, huku jumla ya uwezo wa nishati mbadala ukifikia rekodi ya juu ya asilimia 56 ya jumla ya uwezo wa kitaifa kwa mwaka huo, kulingana na takwimu kutoka Mamlaka ya Nishati ya Taifa NEA.
Mwaka jana ulikuwa mwaka wa pili mfululizo ambapo uwezo wa jumla wa nishati mbadala nchini China ulizidi asilimia 50 ya jumla ya uwezo wa uzalishaji wa nishati nchini humo. Trunkman pia alisisitiza kuwa huku China ikiendelea kusukuma mbele mabadiliko ya kijani, UNDP inafanya kazi ya kuhakikisha kuwa teknolojia mpya kama vile seli za hidrojeni zinapatikana kwa wote.
In particular, from a UNDP perspective, again, what we are looking at is that these type of technologies, that we can make sure that everyone has access and benefits from them, so that their application doesn't actually exacerbate existing divides or even create new fault lines. And so one example of the type of work that we're doing in that area is working with two vocational educational colleges in Foshan and in Changshu for hydrogen fuel cell engineers. And that's actually the first dedicated program for hydrogen economy and hydrogen engineers in China. And 30% of these students are women.
Ni saa 2 na dakika 18 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Basi mtazamaji, asante sana kwa kuitazama runinga ya KBC Channel 1. Mtatuia radhi kidogo, kulikuwa na hitilafu za hapa na pale, lakini sasa tuko bomba. Karibu sana kwenye kipindi Kudzacha, ikiwa ni mduara wa Maliwaza. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, na moja kwa moja mpira nauweka kifuani kwenye guu langu la kushoto, nampokeza Nancy Onyancha wa Munyoro. Kwako Nancy.
Huyu alikuwa nani?
Aitwa Charles Omuga kabisa.
Na mtazamaji, tunaendelea na mduara wa Maliwaza. Samahani sana kwa hitilafu, tulikuwa tunazungumza naye Mchungaji Steve akisema wanaume wanapaswa kutetewa, kila mwanaume apewe wakili wawili wawili. Unatembea tu naye, wewe ni mwanaume lakini uko na wakili wawili, stand by. Abdalla, mambo ujambo?
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu mzima.
Ehe. Leo mtajikaza kiume.
Nani amesema tujikaze kiume?
Hiyo ndio tunaulizana.
Hiyo kauli mimi nakwambia kwamba kabisa siifuatilii kabisa. Maanake maswala ya kwamba jikaze kiume, ya kwamba kufa kisabuni, sababu wewe ni mwanaume ufe kisabuni. Unajua sabuni imeisha, lakini bado itajikaza tu.
Najikaza tu.
Hakuna kitu kama hicho. Raha jipe mwenyewe.
Sawa basi mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali kwa wale ambao mliweza kutupata, waweza kuchangia mada hii ya leo kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1 at KBC Digital, na tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na sehemu hii ya mduara wa Maliwaza, kipindi ikiwa ni Kudzacha. Na kama kawaida pia mtazamaji waweza kutupigia simu, nambari ikiwa ni 0716 103301, 0716 103301. Mada ya leo iko pale chini ya runinga yako, ambapo tunauliza kauli hii ya kujikaza kiume. Je, nyinyi mnaonaje? Na mtazamaji, wakati ambapo unatupigia simu, kumbuka kupunguza au kuzima ile runinga yako. Na tuanze na Bi Maliwaza.
Na
Wanaume wanaambiwa waweze kujikaza kiume. Je, ni kauli ambayo tunapaswa kuiendeleza ama tuiue?
ilikuwa ni kauli thabiti sana wakati uliopita, manake ulikuwa ukimshawishi mtoto wako wa kiume, ukimwambia ajikaze, ajulikane kuna dume ndani ya jumba, sio dume dume.
Naam.
Lakini tunakwenda na vile inavyokwenda kimtandao, kimaisha vile inabadilika. Kwa usasa huwezi kumwambia mtoto wa leo hii jikaze kiume, kwa sababu ukimwambia jikaze kiume anavua yale mahitaji yake yote ya nyumba, ya kujilea, kufanya nini, anatwika chini. Anakuwa tu akiambiwa kitu yeye tu Yuko tu, si mliniambia nijikaze.
Mm.
Aelewi ya kwamba ile kujikaza kiume ni bidii na kutafuta na kuwa umejifanya wewe ndio uwe kichwa. Maana ya hiyo kujikaza ni mwanaume awe beberu, awe kichwa cha kuongoza, sio kulegea legea tu.
Ah.
Lakini mama beberu wala sumbua.
Lakini si ndio? Na mwanaume ataka beberu si lile la kusumbua.
Mm.
Kusumbua umekuja vizuri, kusumbua kwa mahitaji, kusumbua kwa kutafuta kuleta. Yaani kila akisumbuliwa azidi kuwa beberu, sio kulegea tu, kujiacha.
Na kujikaza kiume sio kumaanisha kuwa waweze kustahimili mateso.
Kujikaza kiume sio mateso, lakini kila mtu ana fahamu yake ya kuelewa. Unaweza mwambia mtu mwingine jikaze kiume, aone kama umemtusi na hujamtusi. Hii Kiswahili huwa na shida sana mara nyingi kukitumia, maana unaweza vuruga kila kitu, uharibu wewe ukiona umetengeza.
Naam.
Kujikaza kiume ilikuwa ni wakati ule babu zetu akuambia, we mtoto wa kiume jikaze, hebu shika hiyo bakora nione vile wewe utakavyotembea.
Mhm.
Ukienda vya kwambia hapana, piga bakora chini mpaka ukiwa kwenye boma mke ajue unaingia kwenye boma, ama mama ajue unakuja akutayarishie.
Aha. Mhm.
Manake mimi nisipokuwa wewe ndio beberu, alivyosema Bwana Rashid wa nyumba, wewe ndio mume ndani ya nyumba.
Mhm. Aha. Mhm. Yaani kuja kwako Abdalla Mambo, kwa sababu ulikuwa umesema wewe ukubaliani na, sijui ukubaliani na kujikaza kiume ama ukubaliani na sisi kuambia watoto wa kiume wajikaze kiume.
No. Kauli hiyo, kauli naomba ubadilishe.
Ehe.
Kauli ya kwamba jikaze kimwanaume, jikaze kisabuni, na hususan huwa inalenga tu watoto wanaume, sisi ndio inatulenga. Wewe unaweza pata hauna kazi. Sasa mtu amekaa chini anakuambia kwamba wewe jikaze kimwanaume, lea familia yako, na una kazi, utaelea na nini?
Utalia na nini?
Wewe mwenyewe kama mimi sikuelewi, kwa kusema kweli mimi sitaki kusengenya mtu, nataka kusema ukweli. Mjomba Rashid alinikasirisha nikisoma.
Mhm.
Manake mimi nimetoka shule, mimi sina chakula kula. Alikwambia wewe mtoto wa kiume jikaze, rudi shule hivyo hivyo.
Jikaze
Kwanza inafaa uende mtoni uteke maji ndio urudi hapo uende shule. Jikaze kiume.
kiume.
Haifai. Manake hata Yesu mwenyewe alilia akasema kwamba Mungu, kama inawezekana hii kikombe cha damu
Kikombe kione.
Mm.
niondolee. Na yeye alikuwa na uwezo wa kufanya kubadilisha kila kitu.
Lakini Mungu hakuondoa.
Alilia, alikuwa anataka asaidiwe. Wewe niambie ya kwamba jikaze kiume, ikiwa wewe umechangia kwa maisha yangu kuniambia kwamba ndio hii nimekupatia hela kidogo, ndio hii nimekusaidia mali fulani. Sasa wewe hii ambayo imebakia, jikaze kiume jamani, endeleza, itaelewana. Musa pia alilia. Musa pia alishindwa wakati ambapo alikuwa mkono inaenda chini, alikuwa anasaidiwa kuinua mkono ili vita iendelee, wanashinda. Waona, lazima unisaidie katika vita, lazima unisaidie, uniambie ya kwamba jikaze kiume.
Mhm.
Umenisaidia na nini uniambie jikaze kiume? Maisha inahitaji usaidizi, unishike mkono, nisaidie nipate kusonga mbele, lakini usiniambie jikaze kiume. Uchumi ni mbaya, wewe ni mwanaume, jikaze kiume. Uchumi ni mbaya, nitajikazaje kiume? Nionyeshe jinsi ya kupata hela, nionyeshe jinsi ya kupata mchongo ili nipate kuendelea, lakini usiniambie jikaze kiume. Hiyo nimekata, hiyo kauli ni mbaya sana, maanake inalenga wanaume peke yake.
Si ndio? Kwa sababu nyinyi ndio mnapaswa kujikaza, msaidie jamii.
La, mababu zetu walikuwa wanasema vizuri sana, vile mama amesema. Unajua zamani wanaume walikuwa na dhamana kubwa sana katika jamii, kwa sababu kama vita imetokea ni wanaume, ikifika wakati wa kulima ni wanaume.
Mm.
Lakini sasa hiyo ilikuwa inatumika vizuri sana, maanake shamba iko pale, jembe iko, nipatie jembe niende shambani.
Mm.
Hapo umenionyesha mahali pa kwenda kufanya kazi. Haya, maasidi wamefika hapo, lazima nijikaze kiume, nione kwamba nachunga wake zetu, nachunga mali zetu, mifugo hizo zote, ardhi nachunga.
Mhm. Naam.
Unaona, na nijikaze kiume jinsi Maumau walikuwa wanapigana kujikaza kiume.
Mm. Kwa hivyo saizi kwa sababu hakuna vita hamwezi jikaza kiume.
Ndio wakatuokoa.
Eh.
Unaona, tuko
Hata saizi mnapaswa kutuokoa.
Na mkajikaza kiume, ndio hiyo, jikaze kiume.
Mnapaswa kutuokoa kutoka kwa njaa, mateso.
sasa yenyu ni mbaya.
Eh.
Wewe umekaa pale uko na ile inaitwa faili ile hiyo.
Eh, nail file, nail file.
Jikaze kiume ulete chakula. Jikaze kiume za
Wasi
Kwani kuna tofauti gani?
kuvala.
Kama mlikuwa mnajikaza mnaenda vita, mjikaze tu mtafute pesa.
Hapana. Hapana.
na yeye ndio kichwa.
Eh.
Sasa yeye atakashika mkono, ako kwenye blanketi amelala Nancy.
Eh.
Mama, kichwa inashikiliwa na shingo.
Sasa wewe ni shingo, nisaidie, unishikilie, nitaka kugeuka, nigeuke ya kwamba bila matatizo. Lakini wewe umekaa tu hivi ya kwamba nijikaze kiume, wewe unataka kula mnofu, unataka kula mfupa, mimi nijikaze kiume, samahani.
Si ndio?
Hiyo hamna. Hiyo hamna. Nitakula kule kwa vibanda na kae naja.
Yaani hapo ndo unasema mke wako akufanyie shingo hivi, lakini unapoona shehena wapeleka shingo
Basi.
Shingo
mwenyewe.
Wape huku.
mwenyewe.
Baba,
Acha zako.
Saya Shehena anakuwa shingo, anakuwa kichwa na anakuwa shingo.
mjomba.
Akiwa nyumbani hata asaidiwe.
Shingo saidiwe.
Mjomba, hiyo ni Mungu aliweka kwa damu yetu, unajua.
Vipi wewe?
Hajaweka. Mnatakikana mujepuke, mujitume.
Itabidi mjikaze kiume, mwache kupendwa pendwa shingo.
Yes.
Mchungaji, wanaume wajikaze kiume ama wakuwe tu soft?
Yes. Mara ya kwanza nilipoanza kusema nilisema wanaume wasaidiwe, maana wanaume wana majukumu mengi. Hautaniambia nijikaze kimwanaume na hali naumia. Hiyo kitu kwanza ikitoke. Kitu cha pili, majukumu ya wanaume ni mingi, alafu wanaume wanateseka.
No.
So unaponiambia tujikaze kiume, hiyo jambo mimi sitaliona vizuri. Wanaume waangaliwe. Unajua wazee wa kitambo, watoto vijana walikuwa wametengwa na walikuwa wamepewa majukumu kifamilia, haikukuwa ya kuwatesa. Lakini hivi sasa mwanaume anaambiwa ajikaze, lakini yeye njia anaambiwa ajikaze ni njia ya mateso kabisa. Kwa mfano mtu anakuambia ninunulie gari, jikaze kimwanaume, kama wanaume wengine wanunulie gari, na mshahara wako ni shilingi 40,000, hautaweza.
Pastor, mbona utaotesha mimi? Unaona mshahara wako ni shilingi.
Sijakuelekeza.
Oh, sasa.
Yes, sasa tuna chakunichokoza. So unapoambia mtu ajikaze kimwanaume, hiyo kuna shida mahali. Mwanaume jiongelelee, na kama itawezekana atalia. Ndio sababu.
Kidogo mchungaji, utaendelea na hiyo hoja.
Hapo kwa kulia.
Tunakwenda mapumzikoni kufanya tupate taarifa za biashara. Usiende mbali, unaendelea kutazama Kudzacha.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, na kabla tuende mapumzikoni, mchungaji alikuwa anamalizia hoja yake ya kusema kuwa wanaume wanapewa majukumu mengi ndio na hawapaswi kuambiwa wajikaze.
Yes. Nilikuwa namalizia pointi yangu kusema mwanaume yoyote usichikaze. Oh, yes. Usichikaze hata kidogo. Na usikubali vitu sikufinyilie sana kufurahisha watu. Ongea ukweli. Sababu maisha ya leo wanaume wana majukumu mengi sana. Nimetusi, that's why unaona wanaume wanakufa ovyo ovyo. 100% wale watu wanakufa Kenya ni wanaume. Matanga mingi ukiangalia kwa kaseti kila mahali ni wanaume wanakufa kwa sababu wamepewa majukumu mengi. Wanaume ongeeni. Na kama tusaidiane
Lakini nani atafanya haya majukumu? Na nani?
na wale wako karibu na mimi.
Bi Maliwaza. Wanaume si ndio vichwa? Sasa kama nyinyi mnataka nani awaangalie? Sababu nyinyi mkiwa kichwa nyinyi ndio mnaangalia hao wenye wako chini. Sasa mnataka nani tena awaangalie?
Tujakataa kufanya majukumu Nancy, nielewe vizuri. Tujakataa kufanya majukumu, lakini kuna zile vitu tunapewa extra. Kwa mfano mtu amekuambia mjumba wako karibu, ninunulie gari. Ni vile nilisema unapata 40,000. Alafu nakwambia ninunulie gari.
Anajua. Mtu akikwambia nenda anunulie gari, ashajua huyu ana uwezo wa kununua gari.
Anajua ni sawa. Asante sana. We angalia ile majukumu. Ama mtu akwambie basi kila mwezi tumia mamangu 20,000. Imetoka wapi?
Anajua una hiyo 20,000.
Basi that's why unaona tuna majukumu mingi. That's why nawasema wanaume wasijikaze, ongea ukweli.
Lakini wasipojikaza unajua hawataweza kutunza hizi familia.
Kudumisha.
Okay, unajua maisha ya leo si kama ya kitambo. Kitambo kulikuwa na shamba mingi. Kitambo kulikuwa na vitu mingi. Kenya watu hawako wameongezeka hivyo, lakini saa hizi mambo yamebanana hivi. So wanaume waangaliwe.
Mambo ni mengi.
Basi wasioe
Wanaume tupewe maloya.
Basi msioe kama majukumu yanatokana na ndoa.
Wanaume tupewe maloya.
na wasizae.
Wanaume tupewe maloya.
Maloya ya kufanya nini?
Maleo kwenda.
Watusaidie. Maisha ni magumu.
Zikifika kotini hao maloa anaambia lea watoto,
Ni sawa,
Basi.
by force mshahara itakatwa kwa sababu ulilegea.
lakini ni sawa, lakini
Na nyinyi pia mnaenda mnapata watoto wenye mnajua mwezi watunze.
hapana, nyinyi mnatutesa wanawake, mnatesa wanaume.
Msioe kabla wakati.
Si ati
Chuma, jipange, tafuta mwelekeo, jenga barabara ya kupeleka ndoa
Na msipate watoto ambao
Ya, tumepata barabara lakini mnatutesa.
na majukumu mubebe.
Ukweli wa mambo.
Hamtesi kabisa, mwajitesa wenyewe.
Kabisa.
Nani aliandika barua kasema njoo leo unioe? Nani anaandikaga barua kusema nataka familia, nataka watoto 20 wao?
Ama nipatie mtoto alafu utoroke.
Hujazaa babangu, hujazaa babu yangu, hujazaa mjomba.
Nyanyangu.
Na ukikosa kuzaa nitaleta bibi wa pili. Waleta wa pili, hujajikaza, atakula nini?
Ni sawa, wanaume waonewe huruma.
Tutawaonea Mathare.
Madhara.
We
Wanaume maisha.
Sio Sultan Hamud.
Wakitoka tuwaonee huruma.
ama Komaro. Rashid, sasa utafanyaje na 40,000?
Eh? Oh, acha uchokozi.
Nancy, wewe
Hata 10,000 unaweza jipanga vizuri tu. Tusema siku zote kila kitu ni kujipanga.
kweli
Haijalishi una pesa kiasi gani ama una pesa kiasi gani. Wapo ambao wana pesa nyingi Nancy, lakini hawawezi kujukumika.
Naam.
Lakini ukikuta mtu ana pesa kidogo, anapangilia mpaka hesabu zake zinaingilia. Lakini tuingie katika mada. Mama alianza vizuri hii kujikaza kiume.
Naam.
Mama akaielezea vizuri, iko mara mbili kujikaza kiume, na amesema Kiswahili wakati mwingine ni kweli Kiswahili huwa kinasumbua. Ni kwa muktadha gani mwanaume anafaa kujikaza?
Naam.
Kwa muktadha ambao mwanaume anafaa kujikaza ni pale ambapo anastahiki kuwajibikia majukumu yake, ikiwa ni pamoja na mke wake, watoto wake, na kama inawezekana pia wazazi wake.
Aha.
Lakini hebu tuilete katika muktadha wa kifungu cha mada kwamba eti sisi wanaume mioyo yetu Nancy hatufai kukuwa na hisia.
Naam.
Na hisia hizi ambazo zinazungumziwa hapa ni kwamba eti kwa mfano nimeenda hospitali, nimedungwa sindano, ile sindano yaumia, lakini nisipige kelele eti kwa sababu mimi ni mwanamume.
Aha. Naam. Wewe ni mwanamume?
Nimechomeka na moto, nimechomeka, nina mwili kama wako Nancy, naambiwa nisipige kelele.
Naam. Wewe ni mwanamume.
Mtu amenipiga, nimeumia, mtu anasema nisilie. Hapa kidogo mimi ndo natofautiana kwa sababu mwanamume pia ana moyo kama mwanamume, kama binadamu mwingine. Mwanamume hana chuma, mwanamume hana jiwe. Kwa hiyo ile nafsi ulionayo wewe ndio nafsi ambayo iko na Rashid. Kwa hiyo kwa muktadha huu mimi sikubaliani kwamba eti nikipatikana na kitu chochote ama pasta ama Abdalla hatufai kuweka ile hisia, aidha pengine ni ya kuhuzunika.
Ukweli.
Wahuzunika nini wewe mwanamume bana hahuzuniki?
Mwanaume mzima.
Kwani sina roho mimi najiwe? Walialia nini bana mwanaume? Nalia kwa sababu mke wangu ameondoka duniani. Nalia kwa sababu leo mke wangu ameninyima. Nalia kwa sababu leo lia. Unajua ukilia Nancy pia kidogo kifua kinafunguka. Lakini ukiweka stiff hivi,
Ah.
Takufa.
Kidogo tumpate Gilbert kutoka Bomet. Gilbert, kama unatupata, karibu kwenye Kudzacha.
Nawapata vizuri sana.
Maoni yako ni gani? Muendelee kujikaza kiume.
Hayo swali, ningependa kusema ya kwamba kichwa ni mwanamke ako chini yetu.
Mhm.
Kwa hivyo mwanaume ndio anapaswa kucheza kwa kazi ambayo inahitajika kwa familia, sio mwanamke.
Mhm. Mhm.
Mwanaume ndio mwenye anajikaza aweze kukidhi mahitaji ya familia. Naitwa Soweto Bomet County.
Na ameenda.
Amen.
Amesema amemaliza.
Tena.
Anasema wajikaze mama.
Wajikaze.
Eh.
Leo hii mambo ya kujikaza mtaepuka.
Wanaume tuonewe huruma. Unajua utachikasa mpaka uumie kabisa.
Eh.
Haumii.
Tunaumia mama.
Ah, ah.
Unaumiaje?
Unajua tukisema tuachie hiyo nafasi,
Mhm.
ndio mtalishiwa watoto wenu na wanaume wengine, tutazalishwa na wanaume wengine.
Naam. Mm. Kabisa.
Kwa hivyo mwanaume kuambiwa ujikaze, si ati unachukua kiboko umchape ndiye ajikaze.
Mm.
Ukimwambia ajikaze, anataka ajikaze mwenyewe, yani aseme kwa nini nimeambiwa ujikaze?
Mhm.
Ili neno jikaze. Kwa hivyo mimi na mapungufu fulani yale siyatimizi hadi imefikia wakati naambua nijikaze.
Mhm. Mm.
Ujikaze kwa sababu huwezi amshwa kitandani Nancy, uambue nenda ukatafute kazi. Huwezi.
Mhm.
Ni wewe mwenyewe umetia timamu shida hizo zile ulitafuta, juu shida ni wao umetafuta.
Kama mwanaume.
Shida zile umezitafuta za kuoa, za
Eh?
Za kuzalisha.
kuzaa, za kusema medi engezwe, mke wangu asiungue mikono, ni nini ya
Mm. Za kufuata shehena.
Hey.
Shida za kujitakia.
Hey.
Nancy,
Bas, ndio
Nancy pia
Nancy,
hiyo.
ashaingia kwenye chama.
Nancy.
Ndio hiyo.
Mimi nakwambia tu ukweli.
Mhm.
Wajua mama anaongea, anadhani ya kwamba kizazi cha saa hii hao watoto 2000 moto ya kuotea mbali.
Mhm.
Watakuamsha hapo kitandani, wewe unalalaje kama maiti na unajua hatujakunywa chai. Wanaume wenzako sasa hivi wanaendelea wana
yes,
Mm.
hapana, hiyo sio kunisaidia.
inatakikana Abdalla.
Kwa sababu alisema mchungaji, mnapaswa kuangaliwa, na katika harakati za kuangaliwa ni
Hiyo
Nancy shikilia, shikilia Nancy.
kukumbushwa.
Vincent kutoka Nandi.
Yes,
Habari ya good morning.
good morning too.
Karibu sana kwenye mjadala. Wewe unakubali kujikaza ama unakufa kikondoo?
Nakubali kujikaza.
Mbona ujikaze sasa?
Asante.
Eh?
Yes, abebe majukumu.
Kujikaza kidogo, sio sana.
Thank you.
Sasa kidogo utapimaje umejikaza kidogo na umejikaza sana?
Oh, ameenda Vincent.
Nancy, ushawahi kosa hela ama kazi namna?
Mhm.
Unajua mtu huwa anachanganyikiwa anakaa kama ajielewi.
Ukweli?
Unatoka unatembea, ukiulizwa waenda wapi, useme kwa mimi sijui naenda wapi, yenyewe nilikuwa naenda wapi. Unaona?
Mhm.
Yaani mtu amechanganyikiwa kabisa. Huyu mtu anahitaji kitu ambacho anahitaji ni maombi na kusaidiwa. Sio tu kwamba maombi, maombi, maombi.
Sasa nani atawasaidia?
Sasa ile kuja vizuri.
Mm.
Sasa hapo kama ashaoa, inafaa mwanamke aone kwamba mume wangu katika hali yake hii ni hali ile ajielewi.
Mm. Mhm.
Huyu mume jamani nampenda. Kwa hiyo hatuna hela, anza kumsaidia hata kama ni kwenda kuwa mama fua, nendo uwe mama fua.
Mhm.
Ukileta
Na wewe uende wapi?
Na wewe ukifanya nini?
sikiza taratibu, usikae kwa nyumba unisukume kama ng'ombe dume ya kwamba ipita hapa na unajua siwezi pita nitakupiga teke.
Mm.
Inafaa uambie huyu mume wangu Mungu atatusaidia, mwambie maneno matamu, mwanze kuomba. Akitoka hapo sasa akili itarudi kwa hali yake ya kawaida. Ataona kwamba mke wangu huyu mke amenijali.
Mm.
Sasa atakuwa na akili ya kusema kwamba anaenda kutafuta kazi, hata kama ni kubeba zege ataenda atafute kubeba zege. Lakini wewe umesema unamwamsha pale ya kwamba nenda utafute kazi kama wewe wanaume, yani wanisuta. Wakati wanisuta mimi mwenyewe sijui nianzie wapi nimalizie wapi, utakuwa jamani umeniweza, nitakufa mapema.
Lakini anaweza kuambia tu jikaze kiume kwa uzuri.
Na ngoja, Nancy alisema vizuri, kichwa kikilemewa
Ndio.
Naam.
kinataka shingo ugeuke. Shingo ndio hiyo ya kwambia toka katafute riziki.
Utaki.
Uwezi nunulia mtoto kitabu bila kalamu, ataandikaje? Ataandika na kidole. Kwa hivyo
Ni sawa tu na kununua maziwa bila majani na sukari. Tutapika chai vipi?
vipi? Sasa Abdalla, kuambiwa mjikaze ni jambo muhimu sana.
Mtakunywa maziwa.
Tena ukipata mke mwenye kukuambia ujikaze, anakupenda, manake yeye hataki kuwa akiona kwingine kukikaangwa, yeye ameza mate, mwisho atamezewa mate.
La mama, unajua unaongea vizuri sana, inafaa waseme jinsi unavyosema wewe. Unajua utaniita uniweke chini vile wewe upenda kusema tukae kwa mduara. Hapa imeenda hivi, mambo yameenda hivi na hivi. Waona? Hapo ni sawa. Lakini ile wewe unanishikia sita, unakaza shingo, unakodoa macho kana kwamba wataka kufa. Unaniambia nini nitafute nini? Mimi mahali nataka kwenda nikatafute. Mbona wewe hujaenda kutafuta?
Oh, basi sasa ndio hiyo. Ukinipa mimi nafasi, nikianza tu kuleta vitu ndani ya nyumba, unaanza wivu.
Hapana.
Hapana.
Sasa we si kichwa tena.
Kweli.
Hujanielewa.
Unajua
Na ngoja nikwambie, umekuja vizuri sana Abdalla kusema tutafute.
La hasha.
Ndio wewe nenda huko, siku ya kwanza umekosa, umerudi nyumbani. Siku ya pili unakwenda huko unakosa. Naona kweli umetoka jasho, mume wangu, tukae kwenye mduara. Nimejaribu leo, nimeenda Industrialia, nimeenda wapi, naambiwa hakuna kazi, lakini naona watu wakifanya kazi huko ndani.
Naam.
Tufanye vipi mke wangu? Tukae chini. Sasa mimi naweza enda nitafute kwa ndugu zangu kitu kidogo, na wewe Abdalla nenda kwenyu tafuta kitu kidogo, tushikanishe. Na ni makosa wewe mtoto wa kiume kutoka kuanza kuombaomba mapema.
Asante.
Omba ukiwa umelemewa na mzigo, mpaka mtu aseme Abdalla analisha bibi yake vizuri, anasomesha watoto wake, amewapa elimu bora. Kwake ukienda kuna nukia, japo ni cha kuchemsha, lakini sio sufuria tuosha tu za tuangalia. Mi bibi nakaa nenda kupiga, ndio unapata wanawake wengi wanakwenda kusutana huko nje. Ndio unaona wanawake wengi wanakwenda kupiga domo, naye mwanaume akiona hivyo, kama hujamsukuma, huyo ni mwanamke pia amelalia. Mwanaume atakasukumwe, mwanaume atakajigambe ana
Kwa hekima nisukume,
kwa
mke kwa
kwa hekima na
hekima na
bila hekima nyinyi.
heshima na taadhima. Si hata kwamba unanikazia shingo na kudolea macho utadhani kwamba ni kinyonga. Haifai, macho ya kinyonga. Mimi sitaki karibu na kwangu.
Abdalla, ngoja nikwambie, hatujakataa, lakini waume wenyewe wako wapi wa sasa wa kuambiwa nenda polepole?
Naam.
Hamna, mpaka mshikiwe viboko.
Lakini mama, ngoja.
Wacha tumsikie Rashid.
Wasema kwamba hakuna wanaume wa kuambiwa nenda.
Ehe.
Ulinikubali vipi kama siambiliki nenda?
Very good.
Asante.
Ulinitafuta.
Mwanzo ulikuwa unaenda
Ngoja Nancy, Abdalla, Rashid, ulinitafuta nikajua nikija wewe umenioa pale, watu sisi ulizwa pia, una vya kumlisha, unavyo za kumvisha,
kabisa. Akasema ndio.
Hata kama sina nitasema niko nayo.
ndio unavyo mpaka vya kumwaga,
Ha?
Yeah.
yes, yes, hiyo iko Nancy.
Ndio nitakuwa nikanikane na nishakuona. Nitasema nini?
Very good.
Unaitikia, unaonekana huu ni bwana mzuri.
Very good.
Yani vya kumwagwa sio ile uchukue chakula dustbin, yani una vyakula vya kuliwa
Uh-oh.
Hadi usaze.
mpaka vikabaki, baada ya kutupa ni siku ya pili watu wakala.
Ah.
Oh, basi mama, mimi nilikuwa ninaelewa kivingine.
Ah.
Nakwambia Kiswahili kigumu, hata mtu mwingine unaweza sema kitu cha maana na akugeuzie na
Hey.
Jamani.
akuone wewe umekosa. Kwa mfano, una mtoto wako kila leo afanya awa namba moja, kila leo awa namba moja.
Eh. Mm. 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 Mm.
Upate huu wa pili, kila leo yuko namba mbili ama tatu. Utamwambia huyu mwingine, vipi wewe ulifika huko, badili uniambie, na umjuze kwanza kabla ya kumwambia, umjuze kuwa kukua namba moja haiwezekani milele. Kuna leo utakuwa, kesho utakuwa.
Kesho.
Kwa hivyo inataka juhudi za kusisumuliwa ndio ufanye uwe na ile namba umeidhibiti.
Unaona? Lakini ukimwambia mtu ule hajatia maanani, kwa nini umemwambia hivi, atasema umetukana. Kama hivyo hujatukana. Ni kumwambia akupe ushauri. Huu mwenye namba moja akwambie yenyewe ni ujikaza, ndio hiyo jikaze kiume.
Jikaze kiume.
Mimi ujikaza kupata hii namba. Saa ingine silali, naeka miguu kwenye maji mpaka asubuhi.
Naam.
Saa ingine sili, nakaa ngisikia ile nje nipe motisha kujua natafuta.
Mama shikilia, kuna simu hapa kutoka Nandi. Hello, Kudzacha.
Hello,
Yes, nani mwenzetu?
huyo ni Weldon Rotich.
Karibu sana kwenye mjadala. Unasemaje Mtunguyas?
Asante kabisa. Ndoa siku hizi imekuwa kama msiba wa kujitakia. Hello,
Tunakupata.
nasema siku hizi ndoa imekuwa kama msiba wa kujitakia.
Kwa nini?
Nasema siku hizi ndoa imekuwa kama msiba wa kujitakia.
Ehe.
Kivipi?
Mwambie endelea.
Tatizo ni kwamba anajisikiza kwenye runinga.
Anajisikiza pale.
Mtazamaji, tafadhali mchango wako tunauheshimu, tunauzingatia na tunaupenda. Ukija tu hewani hakikisha kwanza umepunguza sauti ya runinga yako. Hii si redio, ni runinga. Alafu wasiliana nasi, itakuwa fiti sana. Lakini angalia, mama, kuna hoja ulikuwa wamalizia kabla ya simu. Malizia hoja yako.
Ndio mimi nasema ile ukiambiwa jikaze, sio kutukanwa na sio umefanywa ati pakazi ama sio unafanywa mtumwa. Kuambiwa ile neno ndio likuingie, ujue hapa ninakosa.
Mama anakukata tena.
Kwa hivyo lazima
Sura mbaya, karibu sana kwenye sura mbaya.
Yes, Rashidi Mwamkondo.
Hey.
Leo naongea nikikuangalia, nikikutazama.
Hey, kila siku naongea ukinisikiliza
Alafu vile uliongea kama umuka kabisa.
eh?
Ingekuwa ni sauti nini jina ndio akaunti ya mtu ungeipa akaunti ya Umuka kabisa.
Ala.
Sasa iko hivi.
Mhm.
Wacha niongee polepole. Na huyu ni mama Kayai ama namna gani?
Huyu ni Mama Maliwaza.
Bimaliwaza.
Namtazama sasa.
Asante.
Wangesema hivi, wangesema vumilia kimwanamke. Kwa sababu mwanamke ni mvumilivu.
Eh?
Ikiwa ni mwanaume ndiye anazaa ingekuwa shida kubwa. Na anasema sitarudia tena, sitarudia tena, lakini atarudia. Sasa mwanamke ni mvumilivu.
Na mwanamume?
Na mwanamume?
Mwanamume alikuwa mvumilivu kitambo, kwa sababu ukiangalia mke ni kelele, mume ni mvumilivu.
Kelele zetu.
Unaona hapo vile inaenda?
Hey.
Sasa ndio hivyo, wacha niwatazame.
Asante.
Asante sana, asante. Yes. Sasa.
Kumbe wanawake nyinyi kelele tu.
Sisi tumeumbwa hivyo ndio tutengeze.
Na
Tukinyamaza, ukienda nyumba yoyote yenye mwanamke wa kunyamaza ina kasoro wa kuporomoka.
si kasoro.
Mchungaji, mbona hukufurahia hilo swala la wanaume kusukumwa?
Sijafurahi hata kidogo. Na siwezi kafurahi. Maana mimi ni mwanaume.
Pastor, usingesukumwa leo hii usingekuwa prophet wewe.
Ungekuwa hapo.
Haina shida, lakini kulingana na vile wamama wanatusukuma. Unajua mnaposema jambo watu kujikaza, kujikaza ina mambo mengi. Sometimes unaweza fika usiku saa 3:30. Mwenzako umetoka shughuli zako.
Aha.
Unaambiwa kwa hiyo nyumba vizuri, jikaze kama mwanaume. Jikaze saa 5, jikaze saa 6, jikaze saa 7, jikaze saa 9, jikaze saa 10.
Ukifanya nini?
Kwani wewe ni punda?
Usiku uko kwazi, wale unaambiwa na mama jikaze, jikaze. Na mama unafanya kazi labda unachoka.
Saa 7 usiku.
Umeambiwa jikaze. Ndio mama afurahi.
Wewe basi labda mwanga.
So
Na kazi gani hiyo haina masaa?
sasa ndio muona mnajaribu kusema wanaume wajikaze. That's why mimi natetea wanaume 100 kwa 100
Utetei mwanaume pasta, kwa sababu tuangalie hii mada, tunachanganyisha wote mke na bibi.
wote na mwanaume.
Ehe.
Lakini sasa saidi ule mtu analemewa sana ni mwanaume.
Yeye ndiye anaambiwa jikaze kiume.
Anaambiwa jikaze, jikaze kiume. Mama umeenda Mkodi shimo chini futi 40. Halafu umefika pale kwa hiyo nyumba, unakwambia chikaze, enda fungulia ng'ombe. Chikaze, usiku umechoka.
Sasa usipofungulia ng'ombe nani atafungulia?
Na mama si yuko pale.
Na
Ama unaogopa utapigwa teke na ng'ombe?
Hiyo ni kazi ya mwanaume tunajua tu.
Na unasikia mama hapa amesemaje?
Nani alisema ni kazi ya mwanaume?
Mama amesema wanaume wafanyaje? Wachikaze. Halafu ati tusukumwe.
ndio hiyo nyumba iwe bora, kwa sababu kila leo, na utasema narudia na nitarudia, nasema kila leo nyumba bora ina mwanaume ule amejikaza, na hutaona mwanaume mwingine akija kuchezea hiyo nyumba, kwa sababu kuna dume pale ambaye anajua mke wangu atakaale, ataka avae kanga, nataka avae dera, nataka apake wanja, ndio asiwe na tamaa. Manake sisi wanawake tunasema mjikaze, roho zetu ni za wivu, roho zetu ni za tamaa, hatutaki kuona mwingine amebebwa na gari na nyote usubuhi mwatoka.
Kumbe wajejua. Kumbe wajejua, mwajejua.
Sana sana twataka
Tuone huruma.
Unajua
tukionea huruma pasta, tutavunja nyumba. Wewe ungeonewa huruma na mamako kama akikupeleka shuleni akwambii tia bidii, ile tia bidii ni kujikaza.
sasa, unajua kuna mali ya nyinyi amuoni vizuri.
Tia bidii ndio usome ujisimamie kama mwanaume.
Kusoma tulisoma. Mimi si mjomba aliuza ng'ombe niende shuleni, nililetea matusi sana. Ya kwamba
Si unaona alijikaza.
We usome.
hiyo ni kuletea matusi.
Good Nancy, good.
Hakujikaza. Anauza, mwalimu alinitusi. Ng'ombe imeuzwa kufundisha ng'ombe ingine.
Kupeleka ng'ombe shule.
Unaona sasa hiyo ilikuwa ni matusi. Matusi. Mimi nimwambia auze shamba, yeye anauza ng'ombe.
Lakini alikuwa anataka ujikaze pale kwa shule.
Hapana.
Ujikaze uwe mume bora. Na hakuna kitu kizuri kama mwanamke wakikaa kwenye zile chama ya bwanako, ungenipa siri muishi naye vipi? Manake nakuona bora, nakuona bora. Kuna mwanamke hata wewe ukija na rafiki zako unashindwa kumfanyia introduction kusema huu ni mke wangu. Unaona, unamuona, hebu twende tukazungumzie kule. Kwa nini? Kwa sababu
Utaki aibu.
ya hamtaki kusukuma katika msukumo.
Hapana, tunapenda kusukumwa. Kuna kitu mama leo nakwambia peupe. Ile kitu hatupendi sisi kama wanaume, kelele.
Ah, very good.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Kelele.
Very good.
Unaona? Wakati ambapo unataka kuniambia kitu kama mwanaume, wewe utakujifanya umejua A to Z. Hapo ndio makosa inaingilia.
Si anakujua si wewe ni mume wake.
Hapana. Hata kama okay, Mungu alipatia wanawake akili kuliko wanaume.
Hekima.
Na mdomo.
Hiyo akili ya ziada.
Na mdomo.
Mdomo.
Hapo naye ni twajua.
Na mdomo.
Sasa mali shida inakujia. Wewe ni kuna mali nimekosea kidogo, hata nimetupa mchongo kwa sababu ya kulegea legea kwangu. Wafaa unirekebishe kwa njia ya kunyenyekea. Mwanaume ni mfalme. Sio kupenda kwangu kuwa mfalme.
Sasa wenyewe mfalme na unashindwa kujikaza kiume.
Mwanaume hapendi kudhalilishwa. Hauwezi kuja mbele ya watoto unikeleleshe kwa sababu hata kwamba wewe mwanaume kiasi gani?
Sasa mnatuonea kweni uma.
Wewe umekuwa chiriku. Nakwambia ya kwamba hapo hata kama nilikuwa nimetupa mchongo natupa sana. Unaona?
Abdalla, ngoja nikwambie,
Na tunapoteza
Niambie.
kama ukiwa mke bora anaweza kukwambia nenda jikaze mme wangu, hawezi kukupigia kelele
network.
Unasikia hiyo sauti?
mbele ya watoto.
Umesikia hiyo sauti unaongea nalo? Sauti nzuri, sauti ya mahaba, sauti ya kutoa nyoka pangoni.
Only.
Mwenyewe mimi nitajiona mfalme, hata kama nifanya makosa nitaona kwamba sijafanya makosa.
Shikilia hapo. Pauline. Sasa. Hi Pauline.
Haya, habari ya leo.
Mzuri sana Pauline kutoka Githurai 44.
Nzuri.
Karibu.
Ningependa kuchangia kwa mada. Hello.
Yes, tunakusikia Pauline.
Naam.
Endelea.
Hii mambo ya wanaume kujikaza kiume ama kujikaza kisabuni and all that.
Naam.
Mimi siiungi mkono kamwe.
Very good.
Kwa nini?
Hey,
Yes.
Kwa sababu
dada na Mungu.
Na.
mwanamume ni kiumbe tu kama vile mwanamke.
Yes.
Dunia ya leo hii si mambo ya kujikaza, ni mambo ya kukazana.
Hallelujah. Amen.
Umesema ni mambo ya kukazana.
Mwanaume wa leo hii ukimwambia ajikaze ni kumsukuma afanye mambo ambayo haifai.
Naam.
Aha.
Ndio maana unataka kufananisha mwanaume wako na mwanaume mwingine.
Aha.
Wewe mwanaume wako anafanya kazi masaa 8, mwingine anafanya masaa 12,
Dada upewe soda.
Ndio.
Amina.
malipo haiwezi kuwa sawa.
Aha.
Ukimwambia afanye kama yule mwingine, ndio unapata mwizi kazini, Unapata mwingine anatamani ya yule mwingine.
Mhm.
Sisi wanawake ndio tunasukuma wanaume kufanya mambo ambayo hayafai.
Ah, huyo dada ana nyota.
We.
Huyo dada.
Mnanipata?
Asante mama, hapo pa kukazana nimepapenda sana.
Hapo hapo sasa.
Asante Pauline.
Dunia ya leo hii si ya kusukuma mwanaume ajikaze.
Nancy
Mhm.
Hii uchumi ukitegemea mwanaume peke yake,
Mm. Mhm.
Tutakufa mapema.
utamsukuma mahali pabaya.
Huyo dada yako wapi jamani?
Wanaume wa leo hii hawana roho kama ya ile ya wanaume wa roho, hawana roho ya wanaume wa kitambo.
Kweli.
Asante.
hawana utu.
Sasa mimi ningependa kusema wanaume wasijikaze, wakazane.
Asante Pauline, asante.
Waishi soft life.
Asante.
Anatoka Githurai, yaitwa nani? Pauline.
Asante Pauline.
Pauline nataka Aya, Pauline, mimi ningependa kukuambia hivi.
Karibu.
Kusema usiangalie nyumba ya mwingine mwanamke ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu hiyo. Tunaangaliana kila leo. Umevaa nini kunipiku? Umekula nini mkiwa majirani kunipiku? Pale ndio tuliumbwa hivyo. Unataka hata wewe uwe bora na ujisifu. Mara nyingi kama mume wako ni wa kujituma.
Mama, shikilia kidogo. Mtazamaji, tunachukua pumziko fupi, tuende upande wa pili wa studio tupate matangazo ya biashara, lakini mjadala unaendelea. Kudzacha ni kukazana.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, na kama kawaida waweza kuchangia mada yetu pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1 TV. Na mada ya leo tunakuuliza, je, hii kauli ya jikaze kiume iwe na mipaka au wewe mtazamaji unaonaje? Na pia mtazamaji waweza kutupigia simu kwa nambari 07 10 0716 103301, na bila shaka mtazamaji tutaweza kuchukua simu yako hapa kwenye studio na tuweze kusikia maoni yako. Na nikiangalia tu baadhi ya wale ambao tayari mmeweza kutuma ujumbe pale kwenye Facebook, kuna Ken Eric ambaye anasema mwanaume ni kujikaza kisabuni kama wewe mgani, wachana na Eric. Kuna David Shem ambaye anasema mwanaume ni kukazana ili ajihitimu kile anachohitaji na pia anapaswa kujikaza sana, elewa hizi vitu. Na kuna Mwende wa Mbuka anasema I thought ni suluhu. Hapo sijui alikuwa anamaanisha nini, ama alidhani Bi Maliwaza ni suluhu. Unajua sasa hivi Wakenya wana mambo mengi na Watanzania. Tuendelee, nikuje kwako Abdalla.
Naam.
Wewe
Sasa hizi Wakenya tunapenda sana Watanzania, tunawasumbua sana. Nikuje kwako Abdalla.
Naam.
Kuna swala la vijana wa siku hizi. Kuna Paulina alikuwa ametaja ule ambaye alipiga simu hapo awali akasema kuwa kizazi cha sasa, wanaume wa sasa hawapendi kusukumwa
Ndio. Naam.
kusukuma.
kama wale wa kitambo.
Sio ati hawapendi kusukumwa. Mimi nakwambia kwamba mambo yanabadilika jinsi nyakati inavyozidi kusonga.
Naam.
Na ukiangalia sijui ulikuwa unatoshanaje wakati ambapo wanawake walikuwa wanaenda Beijing, Uchina, mkutano ya wanawake ya kwenda kusoma haki zao na nini, kurudi mambo yakaanza kubadilika ya kwamba unapata wanawake wanasema kwamba tunajua haki zetu nini.
Naam.
Sasa unapata kwamba kila taifa ilienda ikakumbatia watoto wa kike, yani kuwapatia mafunzo, kuwalea kwa njia moja tofauti. Lakini zamani ungepata kwamba watoto wa kiume walikuwa wanapewa kipaumbele ya kwamba huyu ndio nguzo muhimu ya ili boma na jamii mzima, ambapo mwanaume hataki kuoa mahali. Unajua zamani hata ukiolewa mahali ukose kupata mtoto wa kiume, basi wewe hujahesabiwa kama mke wa hiyo boma. Maanake walikuwa wanaona nani ambaye atachunga mali, nani ambaye atabaki hapa kama mwanaume, hii boma nani ambaye atasimamia.
Ah.
Lakini wakati huu ukiangalia na kuambia ukweli, utakuja kupata ya kwamba wanawake wanapewa kipaumbele sana nje na ndani ya taa ya nyumba, katika familia, katika nchi mzima.
Aha.
Ni wanawake ni wasomi, wanataka kujua. Sasa hii ushindani, unaona, si hata kwamba sasa imefika hadi wakati ambapo ushindani inaingilia kati ya wake na wanaume.
Na wanaume.
Sasa utakuja kupata kwamba wewe huyu mtoto wa kike amepewa kipaumbele kimasomo na kila kitu, na mwanaume ametelekezwa. Sasa unataka huyu mume yeye ndiye akuje, huyu mtoto wa kiume akuja muoe huyu mtoto wa kike. Haitawezekana, itakuwa ushindani hadi kwa nyumba. Sasa utakuja kupata kwamba mtoto wa kiume alishasema kwamba alishatupa mikono. Unaona, akasema kwamba haiwezekani, mimi siwezi. Sasa watu wanawaona wanaume kana kwamba hawataki kujituma. Zamani wanaume walikuwa wanashikwa mkono, wanaume walikuwa wanaelekezwa njia kwamba wewe ni dume, wewe unafaa ufanye hivi, ukikuwa mkubwa utafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mafunzo ya wanaume ilikuwa inaanza nyumbani, inaenda hadi kwa wazee, inaenda hadi nje kwa wajomba na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini siku hizi nyinyi mnataka mwanaume asimame kidete kama mwanaume hapo nje, ili hali hajapata mafunzo bora. Ni kama kuchukua mwanajeshi umpeleke katika vita, yeye ajui hata bunduki na kaa aje, atapigana aje?
Lakini sasa nani atalaumiwa? Nani anapaswa kuwapea mafunzo bora?
Asante. Sasa naona unarudi to your senses. Naona vizuri.
Haya, anaitwa Godfrey kutoka Nairobi. Godfrey,
Yes sir.
mambo vipi?
Salama sana.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Godfrey
Sasa mi nasema hivi. Unaona mwanaume usijisukume sababu maybe unasukumwa na mwanamke.
Yes, very good.
Sababu unafahamu mwenyewe kujua kwamba kitu ya kwanza unajisukuma sababu ya maisha yako mwenyewe kwanza.
Kweli?
Sababu kama mimi nilioa msichana wenyewe miaka 13 iliyopita. Last year mambo haikuniendea vizuri, nikapata ajali zangu nini, nikakaa kwa nyumba. Sasa ikakuwa mama watoto aka step in kuchukua majukumu, lakini madarau ikaanza hapo, yaani mapato yangu vile irudi chini, madarau ikaanza. So mi naona mtoto wa kiume lazima tu ujikaze. Ukisema uletewe, ile heshima unapewa itapunguzwa.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hivyo hata ni vile tena tunalea watoto wetu. Ukilea mtoto kwa kupendekeza, unamuita zile jina baba, unaona hiyo jina vile unalea mtoto wako wewe mwenyewe kwanza. Awe uwe, wanasema ile samaki umkunja
mbichi.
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 ngali mbichi. So we mzazi kwanza, ukiharibu kijana wako kumlea kwa kumpendekeza, akiingia kwa mikono ya mwanamke mwingine atapelekwa teketeke.
Ni kweli, ni kweli. Kweli kabisa Geoffrey.
So kama kitu ya kwanza huku nyuma umemlea vizuri, anajua mimi nafasi yangu katika jamii ni gani. So hautaongoja kuambiwa hata kufanya, wewe mwenyewe utajua mke wangu inafaa nimlinde kwa njia hii, watoto wangu inafaa wapate hii. Lakini mambo ya kusema ati toshane, ati sijui wanaume wa siku hizi ati mke alete kutoka huku, mwanaume alete kutoka huku, tuweke 50-50, hapana. Mwanaume nitakana ujikaza, hata yako ikuwe ni kama 70, yake ikuwe ni kama 30.
Asante.
Asante sana Geoffrey.
Hapo ndio mimi naona hivyo.
Asante.
Wewe mume bora kabisa.
Geoffrey amesema ukweli.
Asante. Kabla
Sisi tunafanya 30, nyinyi mnafanya 7.
kuendelea kuna jumbe nyingi zimetumwa hapa kwenye nambari yetu ya WhatsApp. Nancy, ni WhatsApp ama WhatsApp?
Ni WhatsApp.
Haya, WhatsApp. Haya, Nancy ni wa TikTok. Anasema naitwa Modi kutoka Nyahururu. Mwanamume ajikaze kiume tena zaidi. Hawa siku hizi wanataka tu vitu vya bure na vya haraka.
Asante.
Hawataki kuvumilia kama wa kitambo. Wakisaidiwa wanaregarega. Kauli hii iendelee. Kipngetich Karugo kutoka Kamashungwa Kericho anasema maoni yangu ni kuwa ni lazima kiume ajikaze, manake yeye ndiyo kiongozi wa boma.
Asante. Yes.
Habari, mimi naona hii kauli ya jikaze kiume inafaa iwekwe break kidogo. Saa nyingine mtu anashautiwa na makanga mbele ya basi mzima au anafutwa job bila hata notice, bado anaambiwa jikaze kiume. Jameni, hii ni kauli au ni msumari wa emotions? Wanaume si marobot, wanaweza lia, wanaweza choka, si kila wakati wabebe dunia bila kupumua. Hii msemo ikitumika vibaya inawanyamazisha hadi wanakosa nguvu ya kusema nimeumia.
Kwa hivyo jikaze kiume itumike pale panapofaa kwa support, si kwa kusilence watu. Mimi naitwa Pamela nikiwa TV Production, Kenya Broadcasting Corporation. Shukran sana, asante Pamela.
Asante Pamela.
Mwingine anasema hamjambo nyote, ni lazima wala si maagizo kuwa mume kujikaza. Mwanamume ni jasiri, ni yule ambaye anazuiwa shida zake wala si kujidekeza kwa wanawake. Hiyo ni lazima. Bimaliwaza wako Mwasiku kutoka kona ya Msa.
Asante, asante, nimepata ujumbe wako. Hongera.
Tuendelee Nancy.
Kuna Haji Madogo kutoka Zanzibar anasema hii kauli ya jikaze kiume iwe na mipaka. Hii ni kauli ya kipindi hicho cha nyuma, kwa sasa imepitwa na wakati. Unapomwambia mwanaume ajikaze kiume wakati jitihada zake zimefika mwisho, huko ni kumuua na kumchanganya akili zake. Kujikaza ni kwa wote, sio kwa mmoja tu, kama alivyosema Pauline.
Huyo ni mtu ako na nyota.
Kukaza.
Thank you.
Na kuna mwingine anasema, kuna Herald kutoka Nakuru ambaye anasema mwanaume lazima ajikaze ndio atimize majukumu yake
Huyo.
Ni kweli?
kama mwanamume.
Yes.
Asipojikaza basi familia watakosa mahitaji muhimu kama chakula, karo ya shule kwa watoto na zinginezo.
Ni kweli?
Na kuna Polycarp kutoka Nairobi, eneo la Kamulu, Polycarp Nyakaru amesema kwa kauli ya jikaze kiume, mimi nasema kuwa mwanaume asijikaze to the extent ya kuuma kwa kuwa sisi sote ni ya kumuua nadhani, kwa kuwa sisi wote ni wa Mungu tunatoshana. So kujikaza ni kujituma ili uweze kufikia malengo yako ya kila siku. Na kuna mmoja ambaye anasema anaomba daktari nambari ya simu ya daktari wa kifafa, nadhani yule ambaye alikuwa kwa mambo bayana, bila shaka tutajua vile utaweza kuipata namba hiyo. Na kuna wa mwisho hapa, kuna kila mtu ni mtu, watu walioafikiana na kuamua kuishi pamoja kama mke na mume wanastahili kuambiana ukweli na mwanaume asiweze kumficha mkewe kipato chake, maana hayo ndio huwa tatizo kwa hilo ndio huwa tatizo kwa kila ndoa. Ushirika ni muhimu kuliko ufuasi. Ni George Mwatela kutoka Malindi, na watazama kwa runinga yangu, bado sijatoka kwenda mahangaikoni kwangu. George hajaenda kujikaza.
By the way, hata umenikumbusha kitu. Nimepatiwa salamu zenu nikaambiwa mnafanya kazi nzuri. Kuna mdosi mmoja hapa KBC anaitwa Madam Mwakina.
Asante.
Ukiingia pale kwa MD, ofisi ya kwanza ni ya Madam Mwakina, yeye ndo tunamuita corporate manager wa KBC.
Na
Aha.
Anasema hakuna siku anapitwa na kudzacha. Sasa huwa ananiambia, wewe
Aha.
shukran.
kijana, hii umri yako mdogo na ile mambo unasema pale. Naambia mama tulia. Asante Madam Mwakina. Endelea Nancy.
Ametupa morali.
Tunashukuru.
Kila leo ukifanya kitu kizuri unakuwa bora. Ndio amekwenda na hii mada yetu vizuri kabisa, kujikaza.
Aha. Amesema tujikaze.
Hapa tunajikaza.
Tunasukuma.
Na uzuri kuna waume.
Yes. Na sisi unaona vile tunawasukuma ndio tujikaze hapa.
Sisi tunasukuma.
Maana ukilegea legea unaona namsukumaga Abdalla juzi Okinyo kaniambia, we mama kaa mbali na Abdalla.
Aha.
Mpaka alisimama, nilisahau kwamba ngumi lirudie hapa kwa vile tunawakaza. Kwa hivyo ukitaka kuwa mume bora ndio usione unafanywa uwe haueleweki ndani ya nyumba, heshima unaona inapungua, jikaze.
Naam.
Maana huu mke anapokwenda yeye kutafuta ni tofauti na ule bibi uko naye hatafuti. Tusidanganyane hapo.
Ah.
Manake akija na pesa yake atakwambia wewe kila leo nikwambia ujikaze, si ulikuwa tu unaniambia tujikaze wote. Mimi najikaza pia, pesa yangu ina mambo yake.
Tukazane.
Na ni kweli hata katika vitabu vya dini mke kusaidia ni mapenzi yake. Ndio unaona hapo pia heshima zao zinarudi chini. Kuwaambia wajikaze, tunawapenda, ndio wajikaze wawe wanaume bora. Maana mimi nikitoka nikijikaza na nina mume huku ninakokwenda niwe secretary na secretary mwingine jirani ananiona kila leo mimi niko mbioni na nina mume yuko nyumbani.
Ni upumzike. Naam.
Hapo ndio tunaanzana sasa, ile wao huendaga katika maskani, anaanza kuambia unakalisha nini huko, si ugure,
Ah. Aha.
Mama kuna simu.
funga virago ugure.
Uende.
Mama kuna simu. Patrick kutoka Yala.
Yes,
Mambo vipi?
poa sana,
Karibu sana Mtunguyas.
asante sana. Mjadala ni mzuri sana,
Oh yes.
Asante.
Asante.
lakini jambo la wanaume kujikaza, hii inatakikana iwekwe kwa sheria.
Aha.
Sababu hata Mungu, kitabu cha Kutoka Biblia 3 inasema kwamba mwanaume lazima ajikaze.
Ndio.
Hakuna cha jambo lingine. Wanawake walipewa yao, lakini mwanaume ambaye anajiita ni mwanaume kamili lazima ajikaze na atoe jasho ili hao watu wake wote waweze kupata chakula na vile vitu vyote ambavyo vinatakikana.
Umesikia Abdalla? Naam.
Kwa hivyo wale ambao wanasema ati mwanaume asijikaze, hiyo ni uongo. Ni uongo mtupu, na ni sababu watu wameacha maadili ya Mungu, wanaingilia mambo ambayo si ya Mungu. Tukifuatana na mambo ya Mungu tutapata kwamba tunaendelea vizuri. Kwa hivyo mwanaume lazima ajikaze, na ingewezekana President wetu Ruto aweke hiyo kwa sheria. Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Unaona?
Asante Patrick.
Wewe unasema upewe wakili, yeye ashasema
Unajua, asante sana.
Utaangaliwe kwa lawyer.
Unajua Patrick, kila mtu mwanaume ana hisia yake na ana mawazo yake na malezi yako tofauti. Unajua kila mtu ameshikwa upande wake na kila mwanaume anajua jinsi anavyoumia.
Naam.
Huwezi ukachukua mwanaume wa Karen ukamlinganisha na mwanaume wa Kayole. Huwezi kuwa mwanaume wa Kisaraturi ukamuunganisha na mwanaume wa Eastlands. So naposema wanaume sawa kuchikaza vile mnavyosema kuna stahili, lakini si kuchikaza zaidi
Ni ukweli.
Ni kwamba
wewe.
Shikilia,
lazima
Mpaka uuawe.
shikilia. Halo Kemboi kutoka Mlima Elgon.
ukipata ya kwamba unategemea mwanamke, mwisho yoyote unadharauliwa. Madharau inaanza kuingia kwa boma kwa ajili mwanamke ndiye anayeleta kila kitu.
Ndio.
Alafu pia ni kwamba ukiwa na mwanamke tuishi na akili, kwa sababu hata Biblia pia inasema ya kwamba tukiwa na hao watu tuwe na akili. Asante kwa sasa.
Asante, asante
Asante, asante.
Asante.
Kwa hivyo mjikaze.
Kimboi, mwanaume bora.
Naam, naam, endelea Pastor.
So kuchikaza sio ile extra, sio ile extra. That's why nimesema wanaume wasaidiwe, wapewe lawyer, alafu wanaume pia waangaliwe masilahi yao. Na hiyo ni kampeni.
So extra ni kwa kiwango gani?
So unajua wanaume wanateseka, wanaume wanateseka kwa sababu mnavyosema kuchikaza iko mara tatu.
Ni wakati gani ambapo utasema hapa imepita kiasi?
Kuna mtu tu ako pale kando anakuambia chikaze kimwanaume, na ile njia anakuambia uchikaze kabisa, hata wewe mwenyewe ukiangalia utaweza. Unaelewa? Kwa mfano wewe sasa vile ulikuwa unaambia mjomba hapa, mwambie achikaze, ama vile mama amwambia mama hapa, mjomba achikaze. Ndio kuna kuchikaza. Tumechikaza, tumefika mahali hapa, tutatoka hapa twende mahali pengine, na kuna mahitaji ingine tuko nayo. So tuangaliwe sana, usikuje ukachikaza. Mimi nimeshapata mwanaume kwa barabara anaongea peke yake.
Wengi. Hata mimi nishaongea peke yangu.
Unauliza mwanaume anaongea nini? Kwa sababu vitu imejaa kwa kichwa.
Hakujituma, hakujituma, hakujituma.
Mama.
Unaona, Pastor umekuja vizuri, lakini sasa katika uwe mume bora, kabla hujaoa fikiria, mimi natoka kule, natoka nenda.
Mama,
Wewe umetupatia mfano wa Kayole, wa Kitasuru, wa wapi? Nani hapendi kuishi pahali bora? Tuko hapa sisi sote.
Twapenda sote.
tunapenda.
Na ukitia bidii
Utaenda huko.
Hakuna bidii nyingine unaweza tia zaidi hapo, unategemea Mungu.
utatia. Kaka ametoa picha hapa akakuonesha tukianza siku fulani alivyokuwa na sasa yukoje.
Alikuwa anaenda mazoezi.
Kwa hivyo alijikaza.
Oh, alijikaza, anajikaza. Wewe wacha nikwambie Nancy, kuamka saa 10 ya usiku nafikiri ni kazi rahisi?
Alijikaza kiume, akafanya mazoezi, akapata mwili. Lazima ujikaze.
Na una kitanda chako burudani, wataka ulale, lakini kwa sababu unataka maisha yako yawe bora, ya jamii yako yawe bora, na mke wako pia awe bora, lazima utakiacha hicho kitanda.
Yeah.
Unajua
Ndiyo moja ya kujikaza, uende ukatafute.
hatujakataa mama. You know,
Yeye anaambia wanaume wasijikaze, naye anajikaza kweli.
sikuji
Abdalla, katika wacha
Yeye anakuja hapa kudzacha saa 11
Alafu najua anarudi nyumbani
hiyo
asubuhi.
saa ngapi?
Anarudi nyumbani saa 6 za usiku.
Unisaidie. Hata saa 6 ni mapema.
Mbona sio kwani haja kwako?
Nilijuaje?
Ilikuwa mtego. Niliona ikija hiyo.
Nimeona tu Rashid vile anataka kuweka hilo swali.
Akitoka hapa yuko Dunda, akitoka Dunda enda kwa station yake sijui aka shoot nini, akitoka hata hali sengine mimi umshika befosi kula basi upate hiyo nguvu ya kujikaza.
Naam.
Lakini hata ile kuku ilikuwa tamu na kukumbusha.
Akitoka hapo yuko madukani, simu zote zaja.
Tena leo ununue. Leo unanunua tena.
Alikununulia kuku?
Alinunua. Leo pia unanunua.
Ah.
Si unaona anawapea
Ah.
Namwambia kula motisha.
motisha. Wanawake wanawapea motisha muendelee kujikaza.
Sasa mjomba yotaka hivyo wewe.
Na muendelee kujikaza.
Ataka kununuliwa tu, ataki na mimi akinunulia.
Haya, shikilia, shikilia mama. Shikilia, shikilia kidogo tu.
Ah, okay.
Jelimo.
Shelimo kutoka Mount Elgon, karibu sana kwenye Kudzacha Mduara wa Maliwaza.
Okay, asante sana. Nashukuru kwanza habari zenu wote.
Mzuri sana
Mzuri.
Nzuri.
Jelimo.
Yes. Nimefurahia hiyo mjadala kabisa.
Asante.
Asante.
Nimefurahia sana lakini mimi ninaumia kiasi. Mimi pia ni mama wa nyumba na niko na mzee.
Ndio.
Lakini mzee wangu hajikazi. Kumbe mimi ndio nimeumia kabisa kama mama.
Pole.
Sikia hii Abdalla.
Sasa kulingana na venye mko mnaongea hivyo, mimi nimekaa tu chini kwa nyumba yangu na niko nawasikiza na nimeona venye mnaenda.
Tutamwombea.
Kuanzia leo mume wangu lazima afanye kazi.
Msukume.
Mama umetumaliza.
Kuanzia leo
Sigama.
Mama
Ngoja, ngoja.
wangu lazima ajikaze, watoto wangu wasome.
Aha, aha. Aha.
Ndio mimi nafanya kila kitu na mimi nalima tu kwa jembe.
Sikia Abdalla. Yes.
Na hata mpaka ninamlisha, ninamlea kama mtoto. Kumbe mimi ndio nimekosea.
Abdalla huyo.
Kuanzia leo niko nawaona nyinyi ni watano hapo. Kuanzia leo mzee wangu asipofanya kazi ajitume, hawezi akakula.
Aye.
Na mtu mwenye hawezi kukula hawezi kuishi, ni kukufa tu. So kuanzia leo ninashukuru hiyo mjadala yenu na niko nawaona.
Hata Biblia imesema hivyo.
Sawa tu.
Asipofanya kuanzia leo kazi, na si ati
Hakuna kula.
Rashid usitoe kali.
nitamshurubisha, lazima ajikumbuke anajikazi. Nimeshukuru sana nyinyi watano hapo, ninaona niko kwa TV kwa nyumba yangu mwenyewe na nimeshukuru sana. Kwanza nasalamia Pastor Juma.
Amepokea salamu. Hata kama anasema mnawasukuma. Asante sana Jelimo kutoka
Mungu wa yatima wanaume ukuje. Mungu.
Asante. Nancy, umemsikia huyo?
Jelimo anatoka kwa mlima.
Mpaka sasa anatuaibu, watoto hawajasoma
Amesema watu watakula, hamtakula.
Mama atatua leo hapa.
na anamlea bwana
Anamlea. Na yeye amesema anafanya kazi ya kulima kwa jembe.
kwa jembe, alishe bwana alishe watoto.
Ni makosa.
Ati anamlea kama mtoto. Alafu mnasema msisukumwe.
Ni makosa. Ni makosa. Wajua wakati umeolewa, huyo mke ni mama yako.
Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Ha?
Anachukua nafasi ya mama yako, anachukua
Ulale
Oya Abdalla, huwezi fananisha
nafasi ya
We.
mke na mama bwana.
wewe wewe.
Mjomba, mjomba. Si mjomba ndio aliniambia.
Ulioa mke ama ulioa mama?
Mjomba aliniambia mke wangu ya kwamba sasa unajua wewe ndiyo mama yake, sasa
Hapana.
Haya, shikilia, shikilia.
unachukua nafasi yake.
Ulioa mke haukuoa mama.
Hey.
Shikilia. Tunaenda Makueni sasa. Ruben. Ruben.
Yes.
Mambo vipi?
Mzuri.
Makueni jua lishatoka?
Limeshatoka bwana.
Hebu tuambie hii maneno unasemaje wewe?
Ninasema juu ya kujikaza kimwanaume,
Ehe.
kila mtu anatakiwa kujikaza, hata mama.
Very good.
Lakini
Kila mtu awe mwanamume ajikaze,
Kila mtu
na mambo ya nyumbani yatakuwa sawa. Kwa hivyo naunga mkono kila mtu ajikaze.
Yes.
Asante.
Asante.
Asante Ruben.
God bless you.
Lakini si mama alijikaza mpaka sisi tukatoka.
Kabisa.
Si rahisi hivyo bwana. Mwanzo alijikaza akareceive. Alafu mwisho akadownload.
Aka download.
Alitaka. Weka
Na wewe kuja kunioa ukanileta kwa nyumba
Uko unatafuta nini?
na ulikubali.
ulitaka. Na
Ngoja shikilia hapo, shikilia pasta kwanza kidogo. Kuna jumbe nyingi sana tuzipunguze, kumradhi kwa hilo.
sawa.
Anasema naitwa Vasin Vincent kutoka Migori. Tafadhali naomba pasta tusomee Mithali 31:11 hadi 15. Inasemaje? Haya, tutaangalia hapa, mapasta wengi hapa. Mwingine anasema hai, tafadhali Naomba hiyo namba ya daktari wa kifafa kutoka Kilifi. Okay, asante. Naonekana mazungumzo ya kifafa yamewagusa.
Ilikuwa imegusa watu.
Mwingine anasema kujikaza kiume ni sawa, lakini inafaa uwe ikuwe to a certain level. Juu kuna vile utajikaza kadri ya uwezo wako, lakini kwa njia nyingine ile lazima ukuwe supportive system. Sasa hapo kwa watu wa kushika mkono ndio shida inaingilia. Naitwa Jimmy kutoka Malindi. Mungu mwingine anasemaje? Mwenyezi Mungu alitoa kauli kuwa mwanamume atakula jasho lake.
Yeah.
Hivyo basi lazima mwanamume ajikaze.
Hakusema jikaze, alisema atakula jasho lake.
Na jasho litatoka bila kumenyeka.
Ni kufanya kazi na sio kujikaza.
Eh.
Haya.
Kujikaza.
Mwingine hapa anasemaje? Na leo mmepiga luku safi na walavu sana, always tune in. Anasema tumepiga luku ajabu mama. Tumepiga luku.
Asante.
Shukran. Tunamwambia asante. Tu ni sababu ya kujikaza.
Oh, shukrani.
Tungekuwa tujasukumwa tunge.
Mama, mama leo ameamua.
Unajua sasa hivi pale Nandi akutakalika.
Mama leo umeamua. Eh.
Yule mjomba namuonea shida, yani namuonea huruma.
Alafu na ule dada mama amemtia nguvu 100 plus.
Mama muombee, mama muombee.
Na ngojeni tuseme tu, kujikaza ni muhimu na
Tutafanya dua.
Na sio kujikaza zaidi.
ni bora.
Lakini sasa unaona mama wewe unajua umesema
Jikaza zaidi.
Ngoma ikipigwa sana upasuka.
tuchikaze, lakini sasa unaona sasa mpaka imefika sehemu.
Ngoma
Ikipigwa sana upasuka.
Pum.
umekuja vizuri.
Pum.
Naye kitambo ipasuke imefanya nini?
Imepigwa.
Imejikaza kufika umri wa mpaka ngoma ngozi ipasuke.
Hapana mama.
Unajua kila kitu, mkazo ni vile tuichukulia ovyo ovyo, lakini mkazo ni jambo bora kwa mtoto wa kiume.
Mama, kuna simu hapa.
Ilete.
Geoffrey kutoka Nairobi.
Nataka kuchangia hiyo mada ya kujikaza.
Naam.
Karibu sana mada ya kujikaza.
Kujikaza ni vizuri kwa mwanamume, manake ndiye kichwa cha jamii,
Good.
lakini nalo mwanamke anapaswa jikaze katika kumheshimu mume wake, amheshimu, ampe ile hadhi iliyo yake, ili yule mwanaume akuwe amejikaza katika ile hali ya kuwalisha watu hawa.
Good.
Hello.
Naam,
Yes.
Yes, hapo uko sawa.
Endelea.
Juu inasemekana kujikaza ni kweli, lakini yule uliye naye kama yeye ajikazi katika kukupa ile heshima na hadhi unayostahili, basi nawe utachoka katika ile hali ya kujikaza kuwapa chakula na elimu na kila kitu chochote. Mwanamume aliumbwa, lakini mwanamke alitwaliwa kutoka kwa mwanamume. Kwa hivyo mwanaume akiwa kichwa, basi yule mwanamke anapaswa hamuheshimu mume wake ili ile ndoa isimame na mambo ya kindoa ama ya kifamilia yasije yakakwama. Manake mwanamume basi ana moyo kama ule wa mke, na saa zingine atafika mahali achoke. Kwa hivyo inampasa mke aliye naye hawe na hekima ya juu kujua kana kwamba mimi mume wangu kichwa, mimi shingo, basi napaswa kushikilia shingo isije ikaregea. Yangu hayo.
Asante, asante sana.
Asante, asante.
Mwingine hapa anasema David Shem nalo, mwanamume ni kukazana ili ajihitimu kile anachohitaji na pia anafaa kujikaza sana.
Naam.
Elewa hizi vitu. Okay, mimi hata sijazielewa. Haya.
Mimi nimezielewa.
Alright, na kuna jumbe nyingine hapa kwenye mtandao wetu wa WhatsApp. Jambo, wanaume wajikaze tu ku provide basic needs, other luxurious things kila mtu ajifanyie kazi.
Kazi.
Wanaume wajikaze na limit to avoid depression.
Ah.
Depression.
Naitwa Ngere Junior kutoka Ranena Kakelo Dudi. Mwingine anasemaje? Mwanzo ni washukuru kwa huu mjadala. Hii kujikaza inategemea inavyosemwa. Tuko njaa, jikaze kiume tupate chakula. Haki jikaze tu kiume tupate chakula. Anayesema hivyo muangalie sura yake na sauti anayoitumia. Naitwa Masi. Mtu hawezi jikaza bila opportunity. Hilo neno linaweza fanya wanaume aonekane kama failure.
Very good.
Mwishowe lilete depression kwa maisha ya sahihi ni mtu aende vile hali ilivyo. Martin kutoka Migori, nilioa mdada hana kazi, nikampeleka shule, nikatumia njia mbadala kumpatia kazi. Kuna wakati nilikuja nikaanguka baada ya bosi wangu kufariki. Bosi mpya alinifuta kazi, nikarudi nyumbani. Kusema tu ukweli, niligeuka mfanyikazi wake. Naosha nguo mimi, napika mimi, kila kitu ilikuwa ni mimi.
Unaona?
Na kwa hivyo mwanamume after hizo zote bado hakujali.
Unaona? Unaona sasa unaona?
Unajua makosa hiyo ni nini nzuri sana hiyo jumbe. Makosa atokea hivi Nancy.
Wewe umemkaza mwanaume akienda kazi, naye mwanaume anataka akukaze kwa sababu anaekeza wewe kama wewe ndio bank.
Naam. Mhm.
Wewe umetengeza nini mwanzo na zile zile hela zake ambazo baadaye utashindwa hata kumdhulumu kwa sababu amejikaza akaleta, na wewe ukajikaza ukatenda vitu vinavyoonekana.
Naam. Naam. Mhm.
Kama ni nyumba mumejenga ukamtoa kwa ya kupanga.
Naam. Mm.
Sasa hata akiwa mgonjwa yuko pale utamhudumia, kwa sababu utaona hata wewe ulijikaza kukapatikana mwelekeo.
Naam. Na kuna pia ujumbe hapa kwenye WhatsApp, kuna kujikaza huja baada ya kupata majukumu. Uko na mambo inabidi kujikaza. So wanaume wajikaze. Ni Baba Kejoi Kitengela Lucky Base. Na kuna mwingine ambaye anasema wale wanasema wanaume wajikaze wana uzembe.
Mwambie shukrani.
So sijui kama anazungumzia wanawake ambao wanasema wanaume wajikaze.
Naomba urudie hapo mahali. Rudi tena dada.
Amesema wale wanasema wanaume wajikaze wana uzembe.
Wana uzembe.
Uzembe unakuja wapi na
Na hata mama kidogo, nasi kidogo. Umeona ule mwanaume bila amesema alimsaidia mwanadada, akampeleka shule, akampa kazi. Aliporudi kazi ikaisha.
Pastor, shikilia.
Yes.
Huu mjadala leo ni mkali. Nancy Onyancha kutoka Nancy kutoka Eldoret. Hello Nancy. Nancy. Hello Nancy. Okinyiu Nancy wako yajisikiza kwenye TV. Haya, endelea Pastor Nancy hiyo.
So umeona ule ndugu alifanya majukumu, akachikaza vile mama amesema.
Aha.
Alichikaza akampeleka shule, akachikaza akamtafutia kazi.
Mhm.
Alafu bosi alipotoka, huyu mwanadada hakumkaza kuendelea na maisha.
Kwa sababu pia yeye akumsukuma bibi yake ajikaze.
Okay, ngoja mama.
Yes,
Ngoja mama, nasikia Nancy anatusikia. Nancy? Ameenda sasa.
Mekata simu.
Turudi kujikaza.
Sasa unaona hii mambo ya kuchikaza ndio nimeambia wanaume hapa, usichikaze.
Eh? Hakuna haja.
Usichikaze.
wasaidii
Jikune mahali mkono inafika.
Inafika na ufanye kile unaweza.
Yaani Pastor unasema ashakumsi si matusi, siwezi kuwa nimebanwa na mkojo alafu najikaza.
Yes. Wacha.
Atunajikaza.
Niachilie!
Achilia.
Achilia.
Achilia!
Piga nduru tujue.
Eish.
Lakini kama ule ambaye alituma ujumbe, kama hangemsomesha ule mwanamke wakati ambapo alifutwa kazi na bosi wake, angeenda wapi kama ule mke wake angekuwa na kazi?
Inauma. Inauma. Lakini amerudi kwa baba kwa mpata kazi.
Zile pesa zote aliwekeza kwa huyu
Ni kuosha tu vyombo na nyumba.
Wewe unasema tu kuosha vyombo ya nyumba.
mke.
Na wewe mwenyewe hata utakuosha vyombo.
Si ndio? Yeye akiosha na wewe ujikaze, kwingine ulete.
Kwani kuosha vyombo na nyumba
Yes,
Unajua mjomba.
Wanaume.
kazi kidogo tu.
Dorcas kutoka Meru.
Hello.
Hey,
Naam.
Hello.
hello.
Mimi nataka kuchangia mjadala
Naam.
Karibu.
kwa sababu mume wangu, mi nafanya kazi, nina mume.
Mhm. Naam.
Well, hello,
Naam.
Hello.
Tunakusikia.
tunasikia, endelea.
Nina mume,
Naam.
Mhm.
alafu huyu mume wangu mi natoka asubuhi naenda kufanya kazi, hataki kufanya kazi, nina watoto wadogo, mimi ndio najikaza, hataki kujikaza.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi unaweza niambia aje mtu aambiwe ajikaze na mwanaume hataki kujikaza? Mi na watoto wawili, naamka nika watoto kadogo.
Na
Katoto kangu ni kadogo, sahii nilienda kufanya kazi na mtoto wa miezi 3.
God.
Hataki kufanya kazi.
Mhm.
Mimi nikimwambia afanye kazi, ananiambia hapo nimefikia, mimi nimechoka. Mimi mpaka najiuliza nitoke ama nikae ama nifanye nini?
Ah.
Uniambie, mwanaume anakuambia sasa wewe jue venye utafanya. Naenda salon na shida, nimesimama kutoka asubuhi mpaka jioni, niko na mtoto mdogo kwa mgongo, nakuja napika ile chakula ndiye atakula. Akipata hata chakula yenye nimebakisha mtoto, afadhali akule amalize, aniambie toka ukajipange.
Ah.
Hai,
Mi nashindwa mama, nifanye nini?
Pole sana, pole.
hebu mjibu pasta.
Sasa wewe hata ungekuwa ni wewe, unaweza ambia mtu mwanaume kama huyo ajikaze kweli, hataki kujikaza, wewe uendelee kukaa naye?
Wewe
Mimi nasema mimi hiyo mjadala hapana, siwezi endelea hivi.
Okay, pole. Pole sana, pole.
Asanti mwanangu, hapo mahali nitakupatia maneno matatu, nitakuguide vile ninajua kidogo na experience. Mwanaume kama huyo, huyo si mwanaume. Mwanaume anayekaa katika boma hataki kufight kama mwanaume, kitu cha kwanza huyo mtu ni mzembe. Kitu cha pili, haelewi majukumu ya kuoa. Ama si hivyo, ule dada ndiye alioa huyo mwanaume.
Ah.
Yes, kwa sababu mwanaume nomo huwezi ukakuja ukakunywa uchi ya mtoto. Hiyo ni ukweli. Alafu namba 2, hauwezi ukakaa tu mwanaume nomo uko na familia ukae mwanamke akutafutie. So ina maana huyo mwanaume ana shida ya kiakili ama vile watu wanatembea na wao.
Nafaa ombewe.
Hata si maombi, anastahili aangaliwe vizuri.
Nafaa ombewe. Shetani amemtembelea.
Pepo kubwa hapo.
Alafu ingine pia ni shetani.
Ati nini memtembelea?
Shetani pepo kubwa.
Kuna ingine ni malezi.
Ni malezi.
Unajua kuna ingine ni malezi.
Kulea tu familia.
Ndio kuna watoto wengine jinsi kuna msikilizaji mmoja hapa amesema vizuri sana, mtazamaji mmoja hapa amesema kwamba malezi pia inachangia sana kwa jinsi unavyolea mtoto wako, utamchukua kama baba, mama, nini.
Ay.
Sasa wakati umlea hivyo,
Kidogo mjomba, kumradhi. Fahimu kutoka Kwale
Ay.
Saumu.
au Saumu kutoka Kwale?
Naomba kuchangia huo mjadala.
Naam, naam, karibu dada.
Huo mjadala mimi napongeza wa kina baba,
Mhm.
kwa sababu wanawake wa kisasa
Mm.
wamejiachilia, wanataka majukumu yote yachukuliwe na wanaume, na maisha ya sasa watu ni kusaidiana.
Very good.
Sasa ni mwanamume awe ngangari na mke naye pia amsaidie mume wake.
Aha.
Sio lazima mume achukue pato lake la kazini amuonyeshe mwanamke. Mwanamke hawezi onyeshwa pochi lote kwa sababu atamtumia vibaya.
Hey, dada uko wapi?
Mhm.
Niko Kwale, Kwale County.
Tunakuita Nairobi officially.
Inshallah.
Wewe ni mtetezi wa wanaume kamili.
Sasa huo mjadala ni mzuri, na kama hawa wavulana wa sasa wanaosikiza na wasichana wa sasa inakuwa ni vizuri kwao,
Mhm. Naam.
Naam.
kwa sababu watu ni kusaidiana.
Very good.
Sio eti mwanamume umpe achukue majukumu yote ya ndani ya nyumba. Wasichana wetu wa sasa wamejiachilia, ni watu wa mitandao tu, na mwanamume yuataka kudekezwa.
Mama shikilia pale, tunakupigia makofi wanaume wote Kenya mzima.
Mwanamume ni kama mtoto, ni kama watoto.
Tunarudia tena.
Kwa hivyo wasichana wa mama wachukue majukumu yao ya ndani ya nyumba. Kwa hayo machache nasema asanteni, Mungu awabariki.
Mm.
Amina.
Asante.
Akubariki pia.
Kidogo pasta.
Saumu, umemsikia Dorcas vile alivyosema?
Pasta. Kidogo mama. Unajua pasta amesema wanaume wampigie makofi, mimi nikasahau.
So wewe piga.
Asante, asante.
Sije nikaonekana mwanamke hapo.
Unajua
Saumu kama amemsikia Dorcas vile alivyosema, amejituma, anatafuta kila kitu, na wanaume hawa lazima wajitetee.
Ehe. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Wakasema kwamba huyo akapimwe, ana akili timamu.
Aha. Aha.
Wewe umejituma, una mtoto mchanga wa miezi 3. Saumu, umejituma, umekwenda kutafuta. Mume yeye aende kule yuenda aja tu kula kula tu, na ati tuheshimu tuwape. Hiyo ni
Ah, huyo naye si mume mama, mimi pia nakubali huyo si
huyo sio mume,
si
mume huyo.
huyo ni kijana.
ndio wako wale unasikia wanawake wanaambiwa wasukume.
Mm.
Pia Dorcas akasema akimwambia mume wake katafute, anamwambia we nenda ukatafute.
Mhm.
Umekula chakula mtoto, nenda ukatafute. Huyo sasa niambie, akiletewa mtoto mzungu ndani ya nyumba atalalamika?
Wa.
Juu tayari amesema nenda ukatafute, na wewe tu umekaa.
Mama. Mama shikilia hapo hapo. Anderson kutoka Vihiga.
Hali mwanamke anarauka kwenda kushughulikia maslahi ya kifamilia na mwanaume anakaa tu na anaenda na mtoto wa miezi 3, yenyewe hiyo ni dhuluma. Unajua kuna watu wengine wanaishi kwa ndoa zingine zinakaa za kijeshi jeshi za kikomandi, wewe ambaye unakombani mwanamke, wewe unabaki kwa kitanda aje kama mwanaume? Jamani, to be sincere, mwanamke aliumbwa kustruggle kila wakati.
Ni kweli,
Hata Biblia inatuambia mwanaume atatoa jasho ndio ufanye nini, ukule, na yeye ndio kichwa cha jamii.
Ndio ule.
Sasa inakuwaje yeye anabaki kitandani, bibi akienda kuhangaika na mtoto wa miezi 3? Hiyo kitu imemvunja roho kabisa.
ni kweli, lazima wajitume.
Na pia inaweza uwezekana amedanganya.
Nani?
Huyo dada.
Hapana, hapana.
Kwa sababu mambo mwanaume mgani anaweza kunywa uji ya mtoto?
Kunao.
Wanakunywa tena sasa kizazi, huyo mama
Unajua
Wewe pastor asema nini?
jadanganya, yuko sawa.
Kama mwanaume anakunywa maziwa ya mtoto atashindwa kunywa uji?
Wajua kuna mwanamme, kuna kijana, kuna mme. Sasa wewe unaweza kadhani kwamba nimeolewa na mme, umeolewa na kijana kwa sababu hajakomaa kiakili awe kama mme.
Yes.
Yeye bado ni kijana. Sasa zile vituko anafanya vituko vya kijana kijana.
Za utoto.
Sasa hata wahi ni malezi.
Kwa nini alioa?
Ni malezi mama.
Malezi vile watoto wanalelewa. Wengine hata unapata kwamba mama ndiye anaenda kuangalia huyu na kijana wangu amefika umri wa kuoa, wacha nikamtafutie mke. Wewe unamletea, wewe ndio mimi husema ukiona mama mke anakupenda sana, jiulize swali.
Hata mjomba umeenda mbali.
Jiulize swali. Wewe nakwambia kwamba ni mavuli kubwa sana kwa huyo kijana yake. Huyo kijana yake anajua zinawachilia kidogo labda.
Hata hiyo kitu nimeshaiona.
Zinawachilia. Na sasa sisi kina mama tukiwasukuma, mbona msemi tumeachilia?
La, sikiza, unajua kuna siku
Mnasukuma sana.
Amekuja kusaidia.
nilihudhuria matanga ingine. Jamaa alikufa. Alikufa kivipi? Tukauliza, huyu jamaa kifo chake imesababishwa na nini? Jamaa alikuwa anafanya kazi ya sulubu. Sasa huyu mkewe alikuwa anamsukuma hii kujikaza, jikaze uniletee nguo. Ilikuwa ni Christmas. Wakati alienda kutafuta nguo, huyu jamaa kuvuka barabara, hakuangalia vizuri, gari ikapita na yeye. Akafa. Gari ilimkata shingo. Kichwa inaruka ruka, inadunda dunda. Kichwa inalia. Nilikuwa najikaza, nilikuwa najikaza, nilikuwa najikaza. Watu wakashangaa.
Kichwa yasema nini?
Kabla tulie. Ilikuwa nasema hivi, mnakwambia kwamba hii ni true story. Sasa huyu jamaa kichwa yenyewe inaruka inaruka.
Ati naomba.
Kwenda kuangalia ni huyu mke alikuwa anamkaza kwa nyumba, nataka nguo ya Christmas.
Abdalla, Abdalla, shikilia.
Usitume mume, usimsukume. Naam. Naam.
Lilian kutoka Kirinyaga. Yes, Lilian. Lilian.
Yes.
Ongeza sauti kidogo tukusikia dada. Hello Lilian.
Mimi nilikuwa nasema
Yes.
mwanaume anafaa kujikaza kwa sababu okay, nasema aje?
Aha.
Naam.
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 Hello.
Halo.
Endelea kuongea, tunasikia.
Nakupata Lilian.
Mwanaume anafaa kujikaza kwa sababu kama sisi wanawake wanatuhitaji tufanye kazi kwa nyumba.
Endelea.
Lilian hujamaliza.
Lilian amepotea.
Ni kama tumempoteza.
Na tuangalie tu tena, kuna mtu ambaye amesema inategemea mapenzi pande zote wapendwa. Mwanamme atajikaza kikweli vile.
Okay, Lilian endelea.
Lilian, tunaambiwa unatusikia?
Yes.
Yes, endelea.
Kuna shida ya masafa.
Haya. Wacha basi tuangazie baadhi ya jumbe zetu zenu. Kuna inategemea mapenzi pande zote wapendwa. Mwanamume atajikaza kikweli vile anavotiwa moyo na mke wake.
Naam.
Mwanamume hata ukimwambia ajikaze namna gani ni zero tu. Ni kibibi. Kama hakupendi hawezi jikaza.
Ni ukweli.
Na kuna zero bila upendo. Kuna mwanaume kutoka kwa community anaaminika kwa ukakamavu wake. Sio kujikaza. So kujikaza ndo apewe heshima bila command. Kwa sababu usipojikaza hata jamii inaona kweli haujikazi na inajua.
Unajua hapo mnachukua hii neno vibaya.
Kama yeye mwenye anakunywa uji, si tunaona tu ajikazi.
Kila mwanaume anafanya kazi, anajituma. Sasa hapa shida ni moja. Jamani, hata Mungu aliuliza Musa, ni nini ulicho nacho mkononi? Sasa mimi nitajikaza aje na sina, mimi ni hoi hoi.
Sasa kuna wanaume ambao hiyo tu walichonacho mkononi hawatumii.
Sasa hao sio wanaume.
Hatumii akili, hatumii mikono.
Umesikia mjomba amekwambia vizuri sana, hao sio wanaume. Unaona? Ndio maana Waswahili wanawaita wanaume bwege, mwanaume longi, mwanaume suruali.
Joyce kutoka Chuka. Joyce, yes, karibu sana.
Yes. Hello.
Hello.
Tunakupata?
Nasema nimefungulia tu TV nikakuta mjadala.
Unasema aje?
Na nimefungulia TV nikakuta mjadala.
Naam.
Alafu naona wanaume wanaambiwa ati wajikaze.
Ehe.
Sasa hiyo kujikaza ya wanaume sioni ikiwa sawa.
Ah.
Sababu unaweza pia mwanaume ajikaze na anaanjikazia kifo.
Aha.
Unajua anaweza ambiwa aende afanye kazi,
Yeye ananyamaza tu ati anajikaza.
Mhm.
Anaenda anafanya kazi, jioni akikuja anaulizwa wapi ile pesa umefanyia mchana yote.
Mhm.
Anajikaza tu, anatoa chochote, anajikakamua.
Jamani.
Lakini kuendelea na ile kujikaza yake, utakuta siku nyingine mwanaume amejiua sababu alikuwa anajikasia shinda kwa nyumba, hataki kuongea aseme ati ako na shinda na mama.
Mm.
Na hii kujikaza, unajua kujikaza ni kwa aina mingi sana. Hata mwana wakati anaenda kuzaa anajikaza.
Naam.
Anajikaza sasa ndiye alete kiumbe mpya familiani.
Ndio.
Mhm.
Sasa hii kujikaza mimi sioni ikiwa sawa ati kuambia mwanaume ajikase, ni wote wajikase.
Yes.
Na maisha ni kukasana.
Asante. Unajua hii kitu huyu dada
Asante sana Joyce.
Asante sana dada Joyce.
ameongea kitu nikakumbuka kule kwetu.
Mm.
Kuna mwanaume mke wake kila siku asubuhi alikuwa anapanga mitungi za kwenda maji,
Mhm. Mm.
Oh, kwenda kuteka maji?
kwenda kuteka maji. Sasa alikuwa anatumia punda kwenda kurudi.
Mhm.
So siku moja mvua ilikuwa imenyesha, mama akamwambia jikaze kimwanaume, hiyo mvua iwezi kutishia kama mwanaume.
Punda ikampiga teke.
Si hata mvua. Alipoenda kule kuchota maji akawa anarudi, kumbe bahati mbaya mvua imenyesha mahali pengine mingi kabisa, na kwetu kuna bonde.
Toba.
Huyo mwanaume alienda na hakurudi, na kwa kujikaza.
Kwa kujikaza.
Kwa matanga watoto wakasimama wakasema ni mama alitoa baba kwa mvua,
Ajikaze.
ajikaze.
Unaona?
Unaona? So akajikaza.
Akajikaza.
So kuna vile vitu lazima tusifanye kwa utaratibu. Usilazimishwe mwanaume kujikaza, fanya mahali unaweza.
Atakufa.
Lakini nadhani pia wanaume mkiona kuwa kuna kusukumwa kwa kufanya tu mambo ya kawaida kama kutafuta pesa, kuhakikisha kuwa familia yako umeiweka sawa, lakini kuna kule kusukumwa kwa ambao kunaleta matatizo ya kiakili.
Nancy,
Yes.
Hapo kuna makosa, sababu hakuna mtu yote ambaye anapaswa kusukuma mtu mpaka akuwe na matatizo ya kiakili.
Lakini shida ya wamama ni kitu moja. Wamama wananga hutu. Hawananga hutu. Hawananga hutu, na nimerudia.
tuna utu, tuna utu.
Hawana hutu.
Substantiate.
Substantiate your sentiment.
Hapana. 100%, 100% wadada hawana hutu.
Pastor, tutakosa wafuasi kwa kanisa.
Wacha wakose, lakini
Kiendelea hivi.
Na wengi wao ni wakina mama.
Ngoja,
ngoja kidogo nimalize pale.
si mbali na ati hatuna nini, tuna utu.
Hawana utu. Saa hizi ukiwa kwa barabara mjomba, umesimama, alafu mwanadada ana gari, ukimfanyia hivi hatasimama.
Mhm. Naam.
Lakini mwanaume akiona mwanadada kwa barabara akimfanyia hivi atasimama.
Hata bila kumsimamisha.
Kwa sababu asilimia, ngoja kidogo Abdalla, asilimia kubwa ya watu ambao wanateka watu nyara ni wanaume.
Hata wamama.
Hiyo ni shetani. Kwa ukijua.
Asilimia kubwa ya wanaume watu ambao wanabaka watu ni wanaume.
Shetani
Ni shetani.
Asilimia kubwa ya wanaume ambao wanaua wasichana ni wanaume.
ni wanaume ni
Kwa hivyo wote
Ni shetani, ni
kweli.
utanisimamishaje tu na gari
shetani.
Na tena ngoja nikwambie, huu mwanaume alijua huko kuna mvua, kuna maporomoko, si ununue tanki ya maji, jikaze, nunua tanki ya maji, ni nini eh?
langu nisimame nikubebe? Sasa ni
Ai mama.
Tena ushagwama, chimba kisima, jikaze, chimba kisima, funga mambo ya punda ya kupiri.
marehemu.
Yes.
Mjawasikia vile tuwatwanywa?
Nunua pipa. Pipa kwani ni pesa ngapi?
Mama uliamua.
Tulime, bibi alime, bwana alime, tuuze mazao. Nini kinafanya tutabike? Pipa ya maji, bwanangu wache kwenda kuporomoka, lete pipa tuweke ndani. Wenyewe ndio wanajiua because hawataki kuambiwa. Wasituambie wanawake wote 100% hati sisi hatuna imani na
Hatuna utu.
Hamna utu.
hatuna utu. Tuna imani, ndio Mungu akatutoa kwa ubavu wao, tuwe msimamizi.
Tena wakati unasukumwa ni we unaboresha hii familia ambayo hata wewe mwanaume unaishi kwa hii familia.
Ehe,
Kwa hivyo wakati ambapo unajikaza
Lakini mnasukuma sana, mnasukuma sana.
hatusukumi sana.
Sio
ni kwa manufaa yako
Mwanaume yeyote akisukumwa sana, mwanamke hezi tumie ile pesa unampa yote
kabisa.
nani amekwambia?
wako. Saa ingine anakusaidia mwenyewe, huna chochote, anakwambia ngoja baba watoto, anatoa hata 50, anakwambia hiyo ni afea.
Mama yangu. Nani?
Naam.
Na wao kuwashika mkono hivyo, anarudi anakurudia,
Hao wametumwa na Mungu, hao wametumwa na Mungu.
Wanapenda hizo sana. Ukimsaidia tu.
anaanza kusema, anaanza kuchunguza, ulitoa wapi pesa?
Ulitoa wapi hizo pesa?
Wewe ukienda kwa chama upate ile pesa ya chama, ukija useme ah, mume wangu vile ang'ang'ana huku achanieke TV.
Sasa kwa vikoba hapo.
Sasa ndio umemfunga sasa, akumbuki.
Hapo kwa vikoba hapo.
Mama kwa vikoba hapo hapo, koma kwa vikoba.
Ehe.
Maana yake pesa zote zitoka kwa vikoba. Pesa ni ya kwako, peleka kwa vikoba. Yeye amejenga nyumba ni pesa zako. Kwa sababu kwamba ni vikoba.
Si ni sawa ndio
Vikoba inatengeneza nyumba. Wewe unalipa hii nyumba kodi unalipa tena na kuja kudai mwenye nyumba anataka nyumba na kuletea ndugu yake kwamba huyu bwana ni mimi niliongea na mwenye nyumba imekata.
Ndio landlord.
Kumbe nyumba ni ya kwako. Wewe mwenyewe nimetoa pesa. Unashindwa hadi na nauli ya kupanda gari, unatembea mguu ukienda kazini. Vikoba mama, vikoba hapo koma. Mambo ya vikoba achana nayo. Vikoba pale mnakuta kutafuta umbea. Pale kwa vikoba ni umbea. Sisi baba unatuletea pesa.
Umeona huko ndio mnaomba pesa. Wanaume siku hizi wanatuma wanawake waende kuomba pesa kwa chama.
Kwa vikoba achana na mambo ya vikoba. Vitu viwili mjomba.
Okinyi amesema haelewi vikoba ni chama.
Oh, vikoba ni chama.
Chama
Vyama vya wanawake. Mjomba yule niambia saluni na vikoba, nimfungulie mke saluni mjomba. Najikakamua kadri niwezavyo nitafungua mjomba.
Ehe.
Manake saluni na vikoba hapo inaharibu.
Lakini wanawasaidia, wanawachangia pesa.
Wapi?
wanawachangia hata
Eh?
Hey.
wanawasimamishia nyumba
Kabisa.
Nani? Nani?
wanawake bora wale wenye roho safi ya Mwenyezi Mungu hapa ndani,
Hey.
Asante, umesema wale
Wale mimi nimeshaona mama akafukuza mwanaume
si wote.
Eh. Kutoka kwa nyumba.
hapa hapa Nairobi, hapa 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 Mlolongo hapa hapa.
wengi wanafukuzwa, wanalala nje kama lori. Wewe unasema nini?
Haya, mwanaume aliwekewa vitu nje.
Alifanya nini? Mwanaume alifanya nini?
Huyo mwanaume ndiye alinunua kiwanja.
Ehe.
Ile hali ya kujipendekeza na kupenda bebu, roho yangu
Hatukatai.
Anakuweka kwa title deed.
kwako, akamweka pale. Wakati wa kujenga, mama akamwambia, kwa sababu wewe ni mtu wa hapa na hapa, wacha tuweke kwa jina langu, ili sababu ukifuatwa maneno upatikane.
Yeah.
I tell you the truth mbele ya kamera, huyo mwanaume aliwekewa vitu nje.
Ai!
Alifanya makosa gani?
Alifanya nini? Huwezi ekewa vitu ovyo ovyo nje.
Bure tu.
Kazi iliisha. Alikuwa anafanya renovation.
Kwa hiyo asili ana sababu.
Kazi iliisha. Naweza mpigia simu sasa hapa.
Asili ana sababu.
Kwa sababu gani?
Wewe unasema afadhali huyo wako unaweza mpigia simu unamuona. Mimi sasa wangu naye sasa hivi jamani ashaoza. Alienda kufanya kazi huku nje Uingereza kule, akafanya kazi miaka na mikaka huko, akaja akanunua uwanja akajenga vizuri sana, na alikuwa anajikaza vizuri sana, akawacha mke wake.
Alikuwa anajikaza.
Mke wake naye alikuwa anakula uroda na Nigeria. Unaona? Sasa yeye anampigia simu
Unaona ndio nini mjomba?
Oga.
oga au maoga aya toba.
Mengine ni ya kusema mchana, mengine si ya kusema mchana.
Jamaa kurudi hivi akasema kwamba 50% kwa 50. Mimi nasikia kule Ulayani ule kule ulikuwa na mzungu. Kwa hiyo mimi sichanganyi mtu ambaye alikuwa na mzungu. Kwa hiyo mimi nataka unipatie mali yangu wewe upewe baba. Baba kesi ilivutana. Jamaa baadaye baada ya kesi, wallahi ladhina hadhinu kuwa hasinda, alikufa.
Ndio nimekwambia.
Alikufa.
Ni hawana utu.
Sasa hiyo ya mwisho umesema
Hata sijui nimesema nini.
Wallahi kwa la pra.
Ngoja tusome jumbe mbili tatu. Mimi naitwa Faith, nachangia kutoka Eldoret. Yangu ni kwamba mwanamume lazima ajikaze ili familia yake waishi maisha
Toba.
asante, asante.
mazuri. Pia mwanamke pia lazima ajikaze. Tulioana ili tusaidiane, si mwingine ajikaze mwingine akingoja tu.
Yes.
Tena inategemea upendo ulionao kwa nyumba yako. Anasema hello, I'm Stella kutoka Butere. Mwanamume kama hawezi kujituma asioe wala kutafuta familia, akae tu, ndivyo wanavyosema katika ujumbe wake.
Yes, nilisema hiyo akae ale maisha
Tuna tabu.
No.
good
Lakini mimi nitarudi pale pale, kujikaza katika familia mwanamume si hiari, lazima ujikaze kwenye familia kwa sababu
Mjomba. Mjomba kujituma tu, kufanya kazi tu, lakini kujikaza hii baba toa, mjomba toa.
angalia mjomba, hata hizi kazi
na kazi na kujituma.
Ndio.
tunazofanya zimekuja tu hizi karne za siku hizi, lakini kitambo hakukuwa na hizi kazi, wewe mwenyewe unajua.
Ndio.
Lakini pia riziki ilikuwa inatoka kutokana na mazingira vile yalivyokuwa. Kilimo kilikuwa vizuri, mazao yalikuwa mazuri, Mungu alikuwa analeta baraka zake chungu nzima, kwa sababu ulikuwa hatuchafui ardhi.
Ni kweli. Ndio.
Siku hizi ardhi tunaichafua sana kiasi cha kwamba mpaka Mungu anatunyima mambo mazuri.
Sana mjomba.
Ala kuli hali, mwanamume yoyote ambaye alizaliwa kutoka tumbo la mamake ni sharti aweze kujikaza ili familia yake isimame. Kwa nini nasema hivi? Endapo mimi ndiyo kichwa katika familia na sitajikaza ili familia yangu isonge mbele, ndipo hapo utakuta Abdalla, watoto wanazaliwa, mimi ni Mdigo, lakini wanaotoka ni Wachina. Sawa?
Yes,
Kwa sababu pengine huyu mke amevumilia, na wanawake wana roho ya kuvumilia, by the way. Wanawake wana roho ya kuvumilia, lakini huyu ni binadamu.
Tabia mtu ni ya mtu.
Sawa, tukatai Abdalla, bibi ya mtu ni bibi ya mtu, pia bwana mtu ni bwana mtu. Lakini sasa inafika mahali wewe mwenyewe pia unashindwa Abdalla. Umesikia hapa watu wametoa visa, ushuhuda kama.
shuhuda.
Sasa wewe niambie Abdalla, huyu ana watoto wawili, anasimama kuanzia asubuhi mpaka jioni, anashuka watu, na mgongoni ana mtoto wa miezi 3. Kesho anaenda pata Abdalla, anamwambia hata kazi ya kushuka achana nayo.
Si lazima.
Njoo kae tu wewe, kuwa tu mke wa ndani ya nyumba na nitakuangalia kila kitu. Wewe mume wa kunaojua mtoto wafikiria utaachwa hapo.
Baba, unajua sio kila mwanaume ya kwamba akona nyota ya kuoa. Hata mwanamke sio kila mwanamke ana nyota ya kuolewa.
Basi tusioe.
Basi
Basi
Sasa
msioe.
msiowe.
Kwa nini uoe utese mwanamke wa watu na watoto?
kama huyu hafai kuoa, kama huyu hafai kuoa, maanake hiyo ni tabia sio ya binadamu, ni ya unyama. Maanake wewe muone mke huruma, ameenda kusonga nyele ama kufanya kazi,
Kusonga nyele.
Na vile kazi ya saluni ni ngumu.
wewe amekuacha kwa nyumba. Sasa wewe ndio mke, umebaki kwa nyumba, kazi yako nini? Wewe hata hufai kukaa katika kikundi cha wewe, atoke huyo, tunamuita nyuma ya tent, tutamuombea babangu.
Atolewe aswa huyu, atolewe.
Mimi niko na mafuta katika jina la Yesu.
Maombi itasaidia.
Huyo lazima tumuombee. Makosa hiyo ni makosa hiyo, hata mimi nimekataa. Machozi yanatiririka na ndani kama samaki.
Umejikaza yasitoke.
Sijikazi.
Jikaze.
Umejikaza yasitoke.
Yangetoka nje.
Yangetoka.
Hapana. Unajua mambo ya kusema hapana, kujikaza.
Amejikaza yasitoke machozi.
Mi nataka kumaliza hivi na narudia na namalizia ukweli na ubaki ukweli. Wanaume wafanye kazi, wafanye mali wanaweza, lakini stori ya kusema nichikaze zaidi kwa maisha yangu nifurahishe mtu siko.
Si kukufurahisha, ni
Furahisha.
Kufanya kazi na kujikaza ni ndugu moja.
kusaidia tu jamii yako.
Kwani ukimfurahisha mke wako kuna makosa?
Kuna makosa, ni mke wako.
Hakuna.
Watoto wako ukiwafurahisha kuna makosa?
Kwa sababu wewe
Sababu ya kujikaza. Unajikaza umfurahisha mke wako, makosa yako wapi?
Mjomba, unajua wanawake wa leo si kama wanawake wa kitambo.
Asante.
Huyu tabia yake ile ametoka nayo chini. Huyu bebu wangu angalau huyu ameninyang'anya, nimesikia alimnunulia kuku. Utaongea kando ya kamera.
Leo nataka bata. Sasa leo ni bata.
Sasa tabia ya kitambo sio ya leo. Wa leo nia yao kubwa ni kiteka uchumi kwa mfuko.
Sasa mtatoa
Wako
na
wapi wa
biashara.
sasa ngoja Nancy, kabla hujaoa angalia bibi ule unaoa, na ukishamuoa Nancy, kaeni chini
kitambo?
Mama wa siku hizi mama, oh waye waye waye
kwenye mjadala, atasikia, kwa sababu penzi moto moto,
Watoto 2000.
waye waye.
penzi
Wewe umesikia Nancy leo amelala saa ngapi?
ehe. Wachana Nancy.
Saa ngapi?
Saa
Nancy umelala saa ngapi?
Sasa unasikia
9 nikiwa TikTok.
Naona maneno
TikTok.
pasta
haya. Alafu mwasema tuoe hapa.
TikTok. Watoto 2000 ndio hao.
Kwani mtaoa kina nani? Sisi ndio tuko tu.
Haya.
Atakosa kupikia yako TikTok.
Oleweni na TikTok basi.
Nancy ati kwa hivyo ni nyinyi tu.
Sisi ndio tuko. Sasa utatoa Okinyi hapo anauliza kama kuna mtu anaweza muoa.
Mungu asaidie.
Amekuuliza wewe ama mtu? Sasa mtu hapa ni wewe. Hapa kuna mama na vijana.
Sasa Okinyi ushasikia mimi nalala saa 9 tutawezana.
Okinyo kwanza namwambia achane na age hiyo, anaulizia
Watakutoa roho.
watakumaliza mtoto wangu na nakupenda, nataka
Anasema yeye akioa Nancy watakazana tu.
Tutakazana saa 9.
Nancy analala saa 9 ukisha akitweet, wewe mtoto wangu kibaridi kimekupiga huko huku, chukue mama kamera aonekane vizuri na sauti,
Na sasa Bi Maliwaza
Hajatengeze mics huko.
atengeze mic aone kuko sawa burudani.
Taruka saa ngapi?
Usirudi huko ulikanyaga mwiba, usitake ukanyaga moto,
Lakini wanashinda wakituambia ati wale wa kitambo walikuwa wazuri, wale wa kitambo. Sasa hamwezi hao wa
kwa sababu
Ndio nakueleza.
kitambo.
hawako.
Hawako.
Okay, sawa, lakini sasa mupo, lakini sasa itawabidi mupewe mafunzo.
Sisi ndio tuko. Itabidi mjikaze.
Mimi niko radhi kabisa kuchukua hall.
Itabidi mjikaze kiume.
Ngo sawa, niko tayari kabisa kujikaza kimwanaume, nitafute hall.
Umeniuza mjomba, umeniuza.
Ngoja kidogo, nakaribisha.
Umeniuza mjomba, umeniuza.
Narudi.
Nasipiga makofi, nasipiga makofi.
Hakuna mjomba.
Hii kipindi ishe, pasta ashakubali.
Umeniuza.
Hapana.
Pasta amekubali. Pasta, kula tano, jikaze sana, mambo iwe sawa.
So umemrudia.
Sasa
Asante.
Mjomba, mjomba salimia.
utajikaza kimwanaume.
Haya, umeruka boda, hatujafunga boda, wameruka boda,
Kwa hivyo mmeshakubali.
Hapana.
wameruka boda.
Bado.
Mshakubali.
Tujikaze pasta,
Okay, ngoja
Mshakubali.
bila kujikaza.
mama kidogo. Ni sawa, nimekuja mahali pale.
Okay,
Nilikuwa namaliza pointi yangu.
Naam.
Mama akanishika.
sawa.
Lakini muda umeisha.
Haina shida.
Wacha malize.
Namaliza hivi.
Naam.
Tunataka kutafuta nafasi. Na juu nimeona mama ana mafundisho.
Sana.
Sasa mama, mimi nataka kujitolea. Nitafanya mikakati vile naweza. Tutengeneze conference ya siku ngapi?
2.
Wiki moja, wiki moja, wiki moja, sio wiki mbili.
Sema ile neno ulisema, mimi ndakuja bure, sitakuitisha hata fea, lakini sema lile neno ulisema kwanza.
Wiki moja mjomba.
Wanaume wajikaze.
Ah, ah, ah.
Mimi ukitaka nije nikushike mkono, si umejikaza?
Yes.
Kwanza amejikaza kwanza, wewe ukaingia
Amejikaza kwanza,
Nimejikaza
baadaye.
baadaye nimshike mkono
Asante.
mkono ili kwa sababu ninaona mahali tunaelekea wanaume ni mahali pabaya.
tuendelee.
Ni ukweli.
Mahali tunaenda ni pabaya sana, na tena mahali tulipo sasa kama wanaume tuko mahali pabaya.
Msipojikaza. Umekubali.
Nimekubali.
Na mtazamaji,
Basi mada imekwisha.
Kama mhubiri amekubali ni nini tena?
on that note, on that note.
Tufunge tu kazi. Mkutano uishe.
Tufunge kazi, mkutano ishe.
Mkutano imekwisha.
Wanaume wajikaze
Hata
Mjikaze.
na wamama, lakini wanaume
Yesu alikanwa. Hakuna shida.
Hata Yesu alisema aondolewe kikombe, lakini bado akasulubiwa.
wakijikaza.
So itabidi tu mjikaze. Shukrani mtazamaji kwa kutazama Kudzacha. Shukrani kwa wale ambao mliweza kuchangia mada na shukrani sana kwa wale ambao mliweza kupiga simu. Hatukutane tena wiki ijayo papa hapa. Tulikuwa na kikosi kizima, Rashid Mamkondo, Bimaliwaza, mchungaji Steve Juma naye Abdalla Mambo. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa kwenye Kudzacha. Naitwa Nancy Onyancha. Mungu akipenda.